Of the name of Jesus.
Na ndio maana katika Methali
That's why in the Proverbs, in the chapter 18, the Bible says, the name of the Lord is our stronghold.
mlango wa 18 maandiko yanasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
The righteous run to, and they be safe.
Ina maana hakuna usalama
There means there is no safety
kwa walio nje ya jina hili,
to those who are out the name of Jesus.
hakuna usalama.
No safety.
Methali 18:10 inasema jina la Bwana ni ngome, ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Proverbs 18:10. It says the name of Jesus is strong. It's a stronghold. The righteous run to it and they become safe.
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia wakawa salama.
The name of Jesus is a strong. The righteous run to it and are safe.
Hebu soma yako.
Methali 18:10 inasema, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia akawa salama.
Mwenye haki anakimbilia akawa salama.
The righteous run to it and are safe.
Hii inaonyesha wazi kabisa
This shows openly
ya kwamba nje ya jina la Bwana
that outside the name of the Lord, there is no safety.
hakuna usalama tena. Hakuna usalama.
There is no safety.
Nje ya jina la Bwana hakuna usalama.
Outside the name of the Lord, there is no safety.
Hakuna usalama.
There is no safety.
Lakini jina la Bwana ni ngome.
But the name of the Lord is a strong tower.
Ngome ni mahali pa maficho.
A strong tower is where the safety is found.
Ngome ni mahali pa maficho.
Safety is a place that people hide.
Panaweza kuwa maficho ya adui
It can be a hidden place for the enemy
ama maficho ya serikali.
or the hidden place of the government.
Yanaweza kuwa ni maficho ya kijeshi.
It can be the hidden place of soldiers.
Ngome, ngome.
The hidden place.
Wakati Israeli wanapigana na taifa la Hamas, wakati wanapigana na Wapalestina,
When the Israelites were fasting Hamas, when they are fighting Palestine,
wanapigana na wale watu wanajiita Hamas,
they were fasting the people called Hamas.
kabla hawajaweza kuhakikisha kwamba wameharibu ule mji,
Before they confirmed that they are finished that city, they knew their sacred places.
walijua ngome zao. Hamasi walipata ufahamu wa kuchimba mahandaki,
Hamas, they have knowledge. They had knowledge to
kuchimba tunnel,
dig the tunnels.
kuchimba mahandaki.
To dig the tunnels.
Wanachimba mahandaki, wanajificha ndani, silaha kubwa kubwa, vifaa vya kivita wanaweka chini ya mapango,
When they were digging the tunnels, they were hiding themselves inside with big weapons. The weapons, they put them under the caves.
wanaweka chini ya mahandaki.
They put them under the tunnels.
Mahandaki wamechimba.
The tunnel that they dug.
Lakini Israeli walipojua yale mahandaki ambayo ndiyo ngome,
But when Israelites knew those tunnels, that they were their strongholds,
yale mahandaki ndiyo ngome, silaha kubwa kubwa zile,
the strongholds at the tower, the big weapons,
vifaa vya kuwasaidia kujua taifa la Israeli linapigana namna gani,
the equipment that helped them to know the Israelites, the different equipments of war that they were using,
vifaa mbalimbali vya kivita, network ile wanatumia, wanaweka chini ya mahandaki.
they were putting them under the tunnel.
Lakini Israeli ilipojua, walifuata mahandaki, walianza kupiga mahandaki, maana waligundua wale watu wamechimba hata kwa hospitali.
But when Israelites knew, they followed the tunnels. They started beating the tunnels because they realized those people who are digging tunnels under the hospitals, upper side their hospitals, but under their tunnels,
Juu ni hospitali, lakini chini ni handaki, ambaye ndiyo ngome, mahali pa maficho, mahali nguvu ya mtu inakaa, mahali penye msaada wa mtu unakaa.
but that they were their strongholds, their hiding places, where their strength were, where their help was staying.
Na ndiyo Suleimani akasema, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia, wanakuwa salama.
That's why Solomon said, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run unto, they become safe.
Suleimani anatambua kama si jina la Bwana, baba yake Daudi mfalme wa Israeli, kama Mungu hangekuwa ngome, Daudi angeisha.
Solomon said, if it was the name of the Lord, his father David, the king of Israel, if the Lord was not there, David was
Maana kile Suleiman anaongea, anaongea kutokana na ufahamu vile aliona baba yake anatawala, vile aliona baba yake anashinda.
because whatever Suleiman is saying, he is speaking according to the knowledge. The way he saw his father ruling, the way he saw his father winning.
Maana Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida tu, na Daudi alifanya makosa makubwa kuliko aliyekuweko mbele yake.
Because Daudi was somebody normal. But David did big mistakes above the person who was there.
Wafalme waliotangulia mbele ya Daudi walifanya makosa madogo mno, lakini Daudi alifanya makosa makubwa.
But the kings that were before David, they did small mistakes. But David did big mistakes.
Lakini tofauti ni kwamba Daudi na Mungu wa mbinguni, Daudi na jina la Mungu lilikuwa ngome kwake.
The difference is David and God of heaven, David and the name of God, it became his stronghold.
Kwa ushindi aliopata si kwa sababu alijua vita, si kwa sababu alijua kupigana, lakini kwa sababu jina la Bwana lilikuwa ngome kwake.
Was the problem that he got is not because it was at war. It's not because it was how to fight, but because the name of the Lord was his stronghold.
Maana kwa hilo jina, kwa hilo jina la Bwana alipata msaada.
Because of that name, in that name of the Lord, he got the help.
Kwa hilo jina la Bwana Daudi alipata kushinda.
In that name of the Lord, he got to win.
Maana kumbuka ya kwamba Sauli aliambiwa na Mungu auwe mfalme Agagi.
Now remember this. See, Saul was told with God to kill the king.
Mfalme Agagi anaitwa Agagi.
To kill the king Agagi.
Alafu akaambiwa hivi,
Then he was told this.
asibebe chochote kwa taifa lile, amalize mpaka na wanyama.
He should not take anything in that town. He was to kill every animal.
Lakini Sauli alipoingia kwa lile taifa la Wafilisti, alipoingia kupigana na Waamaleki, mfalme wa Agagi alikuwa ni mfalme wa Amaleki, alitawala Waamaleki.
But when Saul entered into that place, when he entered to fight with the Amalekite, the king of Agagi, he was the king of Amalek. He ruled over Amalekites.
Na Waamaleki, tukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 17, tunaona wakati Musa anapigana na taifa la Waamaleki wakiwa na Joshua, wakiwa na Huri, wakiwa na Haruni.
And the Amalekites, when you read the book of Exodus, we see when Moses was fighting them, when they have Joshua, when they have Uri, we have Haruni.
Maandiko anasema hivi, Musa angeteremsha mikono, Israeli wanashindwa.
The Bible says Moses was to raise his hand. The Israel were being defeated.
Musa angeinua mikono, Israeli wanashinda.
Moses was to raise his hand, and the Israel were to win.
Mikono ya Musa ikachoka, akateremsha mikono chini, Israeli wakapigwa.
And the hand of Moses was lifted, and the lower his hands, and the Israel were beaten.
Lakini Bwana akaachilia idea
And the Lord released the idea.
ndani ya Huri,
And
ndani ya Huri na Haruni,
in the life of Huri and Harun,
wakainua mikono ya Musa, na Joshua akaenda kwa ground, akaenda kupigana vita.
they lifted the hand of Moses. And Joshua went to the ground. And he went to fight.
Maandiko anasema hivi, wakapigana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
The scripture says, and they fought from morning until evening.
Joshua akashinda wakati mikono ya Musa ikiwa juu.
Joshua won. When the hands of Moses was up,
Vita vilipomalizika, Bwana akamwambia Musa, andika, nitakuwa na vita kwa kizazi cha Waamaleki.
when the war finished, the Lord told Musa, write, I will have a war in the life.
Nitakuwa na vita kwa generation, kwa vizazi vya Waamaleki, nitakuwa na vita na wao.
I will have war in the generation of the Amalekites. I will have war with them.
Akamwambia andika.
And he told him to write.
Wakati ameambiwa andika, ina maana kwamba hawana sababu ya kusahau kulipiza kisasi kila Amaleki aliwafanya wakati wanatoka Misri wakienda Kanani.
When he was told to write, it like means they have no reason to forget, to revenge what the Amalekites did when they were leaving Misri, when they are going to Canaan.
Waamaleki waliwazuia wasiende mbele, Waamaleki waliwazuia, lakini jina la Bwana kwa mikono ya Musa Israeli walishinda.
Amalekite was not to go forward. And the Amalekite defend them. But the name of the Lord in the hand of Moses, Israelite won.
Na Bwana akasema waandike, na hiyo ndio ilifanya Sauli akainuliwa na Mungu ili alipe kisasi, alipie Mungu kisasi, alipie wana wa Israeli kisasi vile walipigana wakati wa Joshua na wakati wa Musa.
And the Lord said, they write. And that's why what made Saul was lifted by God so that to revenge for the Lord, to revenge for the Israelites. They were fought at the time of Moses, because the Lord said it will be written that there will be war.
Maana Bwana alisema iandikwe ya kwamba atakuwa na vita. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Wakati Suleiman anasema jina la Bwana, amesoma maandiko, amesoma Torati, amesoma Torati ya Musa, amesoma sheria za Musa, amesoma sheria za manabii, vile jina la Bwana walivyolitegemea wakapata ushindi.
When Suleiman was saying the name of the Lord, he was he read the scriptures. He read the scriptures. He read the rules. He read the rules of the prophet. The way the name of the Lord, They were and they had to win.
Na niko hapa kutangaza ya kwamba kwa jina la Bwana lazima utashinda.
And I'm here to announce, in the name of the Lord, you must win.
Hata kama ulishindwa jana, mimi nasema hivi, ulioshindwa jana si jina la Bwana lilishindwa.
Even if you are defeated, I say this, you are defeated yesterday, not the name of the Lord was defeated.
Nimetumwa nikuambie kwa jina la Bwana ushindi kwako ni hakika.
I'm sent to say, in the name of the Lord, you to win is guaranteed.
Ushindi kwako ni ndio.
To win is guaranteed.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ushindi kwako ni sawa.
To win to you is a win.
Hebu sikiza 17 mstari wa pili pale turuke mpaka 14.
Listen, 17, chapter 8, verse 18.
17 verse 2. Alafu tutaruka mpaka verse 14 hapo ambapo tumekuwa.
17 verse 2.
Kutoka 17 mstari wa 2. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Mstari wa 14. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu.
Twende pale mstari wa pili kwanza.
Just go down as it goes.
Kutoka 17:2. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Mstari wa 3. Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Mstari wa 4. Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliipiga mto kwayo uitwae mikononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba.
Sante, achia hapo.
Leave it there.
Tunaona jina la Bwana vile ni ngome.
We see the name of the Lord.
Israeli wamekosa maji.
Israel, they lack water.
Wamelia.
They are crying.
Wamenungunika.
They are complaining.
Wanamwambia Musa vile wana shida.
They are telling Musa the way they are feeling.
Na Musa akagundua ya kwamba jina la Bwana, maana anasema katika Kutoka mlango wa 15 ya kwamba Bwana ni nguvu zangu.
And Moses realized that the name of the Lord, because it says in the book of Exodus 15, that the Lord is my strength.
Bwana ni nguvu zangu.
The Lord is my strength.
Na Bwana ni Bwana wa vita.
And the Lord is the King of war.
Ndilo jina lake.
He's his name.
Watu wanalia wanataka maji.
The people are crying, they want water.
Lakini Musa hakulia na watu.
The Moses did not cry with them.
Alijua nguvu iliyo katika jina la Bwana.
He knew the name that is in the name of the Lord.
Watu wanataka mpiga Musa na mawe, maana wamesafiri kwa miezi mitatu mizima wakiwa hawana maji.
People want to beat Moses with stone because they have traveled for 3 months when they have no water.
Watu wana kiu, wanyama wana kiu.
People are thirsty. The animals are thirsty.
Wakamwambia Musa, mbona umetutendea haya?
And they told Moses, what have you done to us?
Musa hakunung'unika.
Moses did not, he did not throw the hand.
Musa hakurusha mkono. Musa hakukataa.
He did not refuse.
Lakini kitu kimoja alifanya.
But he did one thing.
Musa alitambua nguvu ya jina la Bwana.
Moses realized the power of the name of the Lord.
Musa akamulilia Bwana.
Moses cried.
Bwana akamwambia, fimbo ulionayo mkononi, chagua wazee wa Israeli.
And the Lord told him what the Lord that you have.
Chagua wazee.
Select 4 men.
Chagua wazee wa Israeli.
Select men from Israel.
Wazee wa Israeli.
The men from Israel.
Pita na wao mbele ya jabali.
Walk with them in the front of the rock.
Jabali ni mwamba.
The rock.
Mwamba unaopita miamba yote.
The rock above every rock.
Akamwambia, gonga mwamba, maji atatoka.
And he told him to hit the rock. And then one, and the water came out.
Israeli watakunywa pamoja na wanyama. Israeli watakunywa pamoja na wanyama wao.
And the Israelites drank together with the animals.
Akapita.
And they
Hebu sikiza, hebu soma mstari wa 6. Hebu soma mstari wa 6.
read chapter 6,
Hebu soma verse 6.
verse 6,
Verse 6.
Mstari wa 6, tazama Nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka.
verse 6.
Mungu atasimama.
The Lord will stand.
Atasimama juu ya jabali.
He will stand on the rock.
Atasimama juu ya mwamba.
He will stand on the rock.
Kwa hivyo mwamba hautoi maji kwa sababu ni mwamba.
So the rock does not remove water because it is a rock.
Mwamba unatoa maji maana kuna jina juu ya mwamba.
The rock is removing water because there's a name above the rock.
Kumbuka alimwambia Musa hivi wakati Musa anamuuliza, umenituma kwa wana wa Israeli, wakiniuliza ni nani amekutuma nitawaambiaje?
Remember, he told Moses, when Moses was asking him, you have sent me to the Israelites. When they're asking, who sent me? Who should I tell them?
Akamwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko nimekutuma.
And he told Moses, tell them, I am here, ambaye I am, that have sent you.
Mimi niko ambaye niko amekutuma.
I am that I am has sent me.
Bwana akamwambia nitasimama juu ya jabali.
And the Lord tell him, I will stand upon the rock.
Mungu atakuwa juu ya mlima, atakuwa juu ya mwamba.
And the Lord stand up on the mountain. And he stand over the rock.
Wakati Musa anagonga mwamba, ule mwamba uko connected na jina.
When Moses was hitting the rock, that rock was connected to the name.
Kwa hivyo ina maana ule mwamba hauna maji, mwenye maji ni Mungu.
That means that rock does not have water. The owner of the water is God.
Lakini Mungu anautumia mwamba kama mfereji wa kuleta maji.
But the Lord is working with water like a tap to bring water.
Kungelikuwa na Nairobi Water, Mombasa Water, Nakuru Water, Kisumu Water, wangeita pipe za maji.
Could have been our Nairobi water, Mombasa water, Nakuru water, Kisumu water. They could have brought the pipe of water because they don't have.
Kama hawana, wangetuma na watu waende kwa hardware wakatafute pipe.
They could have sent people to bring from the hardware to go and look for pipe.
Lakini Bwana akamwambia nitasimama juu ya mwamba.
But the Lord told him, I will stand on top of the rock.
Wewe utagonga mwamba, maji atatoka.
You will hit the rock, the water will come out.
Maana jina la Bwana, wapendwa, ni ngome, limeficha kila kitu, limeficha maji.
Because the name of the Lord, it is a strong tower. It's above everything. It's a hard water.
Si kama watu wananielewa, si kama watu wananielewa.
I don't know somebody says, I don't know whether people are understanding me.
Kama ngome ni maficho, jina la Bwana ni maficho, limeficha vitu vizuri kwa watu wazuri, limeficha vitu vizuri kwa watu wanalitegemea, limeficha vitu vizuri kwa watu wanalitaja, watu wanaliitia.
If the highness of the rock, the name of the Lord is a hiding place. Is a hidden good thing to for good people. It has hidden good things for those who believe in him. It's a hidden good thing for those who need it, those who call it.
Maana maandiko anasema na itakuwa kila aliitiaye jina la Bwana, kila aliitiaye ataokoka.
Because the scripture says it will be the name that's the name of the Lord. Whosoever call will be saved.
Musa ameliitia, ameliitia jina la Bwana, wokovu unapatikana, watu kupata maji.
Moses said, Moses called the name of the Lord. The salvation was gotten to people to get water.
Wokovu unapatikana, wanyama wanapata maji.
The salvation was gotten. The animal to get water.
Wokovu unapatikana, mauti ya maji inaondoka, ya kwamba hakuna mnyama anakufa kwa sababu ya maji.
Salvation is gotten. The water is gotten. Because there was no animal to die. Because of water.
Jina la Bwana, nitakaa juu ya mwamba, nitakaa juu ya mwamba.
The name of the Lord. They came over the rock. Came over the rock.
Natangaza ya kwamba wale wanakuona mwembamba hawajajua mapatano yako na Bwana, hawajui jina ulilobeba, hawajui kile umebeba.
I announced that whosoever look slim, they have not known the meeting with the Lord. They know what to carry. They don't know what to carry.
Israeli waliona mwamba, lakini Mungu wa mbinguni pamoja na Musa wanaonana juu ya mwamba.
Israel, they know they have the rock. But the God of heaven, together with Moses, they know about the rock.
Musa anamuona Mungu juu ya mwamba, Mungu anamuona Musa mbele ya wana wa Israeli.
Moses was showing the God of the rock. God was seeing the God of the Israelites.
Waisraeli wanaona mwamba, lakini Musa anamuona Mungu juu ya mwamba, anaachilia maji.
The Israel were knowing the rock. But Moses was seeing God on top of the rock. He released the waters.
Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba Roho Mtakatifu atoke ndani yako kama maji.
I announce in the name of Jesus, through the Holy Spirit, he will kick out of you like water.
Yesu akasema wale watakaoniamini, mito ya maji itatoka ndani mwao.
Jesus said, those who will believe in me, in the waters, will come out of them.
Yale maji yanazungumziwa ni Roho Mtakatifu anazungumziwa, ule mwamba unazungumziwa.
That's water is talking about. Is the Holy Spirit is talking about. The rock is talking about.
Huo mwamba ni Yesu Kristo.
The rock is the Jesus.
Yeye ndiye mwamba, yeye ndiye mwamba.
He is the rock. He is the rock.
Mungu ako juu, Yesu ako chini, Roho Mtakatifu ako chini.
The Lord God is on. The Jesus is down there. The Holy Spirit is down.
Vile Mungu alikuwa juu ya mwamba, mwamba chini ya Mungu na maji ndani ya mwamba.
The way Lord God was on top of the rock, and the Lord and the water in the rock.
Ndio Yesu akasema hivi, wale wataniamini,
Jesus said, yeah, the one who will have
katika Yohana mlango wa 6 akasema wale wataniamini, mito ya maji itatoka ndani mwao, maana jangwani.
in the book of John chapter 6, those who will have the rivers of water will come out of them. Because in the wilderness, John 7, 17 and 38,
Yohana 7:38, amini amini aniaminie mimi, kama
whosoever believes in me,
vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake.
as the scripture says, the The rivers of water that are alive will come out of them.
Aaminie, mito ya maji yaliyo hai yatatoka.
Whosoever believes, the rivers of water, the live one, will come out.
Haya si maji, hapana, ni Roho Mtakatifu anazungumziwa.
Not just water. No. If the Holy Spirit is talking about,
Maana maji kwenye Agano la Kale yalikuwa ni picha ya Roho Mtakatifu vile atatoka ndani ya Kristo.
because water in the Old Testament, it was the picture of the Holy Spirit. The way it would come out from the Christ.
Wale waaminio, mito ya maji yaliyo hai yatatoka.
Those who believe, the rivers of water that are alive will come out.
Na Musa aliambiwa, nitasimama juu ya mwamba.
And Moses was told, I will stand on the top of the rock.
Atasimama kwa mwamba.
He will stand on the rock.
Mungu ako juu ya Kristo, Kristo ako chini ya Mungu, na Roho Mtakatifu ako ndani ya Kristo.
God is above the Christ. Christ is low under the Christ. And the Holy Spirit is in the Christ.
Maana pasipo Yesu Kristo Roho Mtakatifu hawezi kuja.
Without the Jesus Christ, no Holy Spirit.
Pasipo Yesu Kristo Roho Mtakatifu hawezi ingia ndani yako.
Without Christ, Holy Spirit cannot enter you.
Tunaongea kuhusu jina, tunaongea kuhusu jina.
I'm talking about the name. We're talking about the name.
Musa aliamini jina, akaambiwa chagua watu katika Israeli, chukua fimbo yako, gonga jabali, maji yatatoka.
Moses believed in the name. And he was told to choose 4 people from Israel. Take your rod. Hit the mountain, the rock. The water will come out.
Sikia 39 vile inasema.
Here 38 as it says.
Sikiliza. 39 mstari 36. 39, sikiliza.
Verse 39.
Inasema, na neno hilo alilosema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Yes. Unasikia?
You listen.
Aliongea habari za Roho. Hilo neno ya kwamba mito ya maji itatoka,
He spoke about the Holy Spirit. That the rivers of water will come out.
mito ya maji.
The rivers of water.
Aliongea habari za Roho Mtakatifu, si habari za mto Nairobi, si habari River Nyanza, hapana, River Suo, River Nzoia, River Turkana, hapana.
He was talking about the Holy Spirit. Not about the river Nairobi. Not about River Nyanza. No. Not River Suo. Not River Nzoia. Not River Turkana. No.
Anaongea habari za Roho.
He was talking about the Holy Spirit.
Maana anasemaje?
But he's saying,
Ambaye wale waaminio watampokea baadaye.
those who believe will receive later.
Watampokea baadaye.
He will receive later.
Kwa nini watampokea baadaye?
Those will receive later will not receive when he is there.
Hawatampokea akiwa. Lazima Yesu aondoke.
Must Jesus to go.
Lazima atimize kile kimemleta.
Jesus was to fulfill what brought him.
Akishaondoka, Roho anaachiliwa ndani.
After he has gone, Holy Spirit will be released.
Roho hawezi achiliwa akiwa, maana Roho alikuwa ni msaidizi, amekuja kutusaidia.
Holy Spirit could not be released when he was there. Because the Holy Spirit was a helper. Came to help us.
Kile Yesu ametufundisha, kile Yesu amekuja kufanya, kile tulifundishwa, amekuja kutukumbusha.
What the Lord has taught us. What the Jesus has come to do. What we were taught. He has come to remind us.
Kwa vilikuwa lazima Yesu aondoke.
It was a must Jesus to go.
Akishaondoka, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kila alitiaye lazima ataokoka.
After leaving, in the name of the Lord, in the name of the Lord, whosoever should be saved.
Natangaza jioni ya leo, kama wakati wa Musa vile Waisraeli walikunywa maji, natangaza mito ya maji, natangaza mito ya maji, natangaza mito ya maji, maji ya uzima.
I announce tonight, the way Israel drink water, I announce the rivers of water. I announce the rivers of water. I announce the rivers of water. The water of life.
Kwa nini naitwa maji ya uzima? Roho Mtakatifu ni roho wa uzima.
Why is it called the Holy? In the Holy Spirit of life.
Hii ni kala gani mnaweka sasa jamani? Roho Mtakatifu ni roho wa uzima.
The Holy Spirit is life.
Natangaza kama mtumishi wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba chochote kimetumwa kinyume na maisha yako, natangaza mito, natangaza mito, natangaza mito kwa jina la Yesu.
I announce the Spirit of God in the name of Jesus Christ, that whatever is sent against your life, I announce waters. I announce waters. I announce waters. In the name of Jesus, I announce waters.
Natangaza mito. Sema fire, sema fire katika jina la Yesu.
Say fire. Say fire. In the name of Jesus.
Hebu turudi pale Kutoka. Tunaongea habari ya nguvu ya jina la Bwana.
Let us go back to the Exodus. Exodus.
Turudi pale Kutoka.
Let us go back in the book of Exodus.
Kutoka 17 mstari wa 6
Exodus 17 verse 16.
Soma yako.
inasema, tazama nitasimama mbele yako huko.
Kama tunaweza maintain kile tulikuwa tunaendelea nacho please, hiyo italeta. Yeah. Tafadhali. Ni hatari sana wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi alafu yeah, tu maintain kile tulikuwa tunaendelea nacho.
Inasema, tazama nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa.
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Mstari wa 7. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli.
Pakaitwa Masa na Meriba, maana Israeli waliteta na jina la Bwana.
And it was called Massah and Meribah. Because Israelites complained with the name of Jesus.
Waliteta na jina la Bwana.
They complained with the name of the Lord.
Waliteta.
They complained
Turudishe background tulikuwa tunatumia mwanzo na zile, please now. Yeah. Yes. Samahani lakini. Maana Israeli waliteta,
because Israelites complained.
lakini kwa jina la Bwana maji yakatoka, watu wakanywa, wanyama wakanywa.
But in the name of the Lord, the waters came out, and people drank, and the animals drank.
Pakaitwa Meriba na Masa, maana walimkasirisha Mungu.
And it was called Meribah and Massah because they annoyed the Lord.
Israeli walikasirisha, yani vitu walivyofanya Mungu alikasirika.
Israelites make the Lord angry. Whatever they did, God was angry.
Lakini pamoja na hayo sasa wakasahau kile Mungu amefanya.
But because they forgot what the Lord has done.
Lakini angalia kile nimezungumza ya kwamba wakati Suleiman anasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, nikutoe hapo sasa ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
Now, but look what I've talked about. When Solomon said that the name of the Lord is the stronghold, that the name of the Lord is the stronghold, the righteous run to and become safe.
Maana alisoma Torati,
He read the Deuteronomy.
alisoma vitabu vya Torati na kumbukumbu,
He read the book of Deuteronomy.
vile Mungu alifanya kazi, vile Mungu alitembea, vile Mungu alifanya tangu wakati wa Musa
How the Lord did works. How God walked. How God did. Since the days of Moses
mpaka wakati wa Sauli aliyenyang'anywa mamlaka,
until the day of Saul, when he was denied power and his father was given.
baba yake akapewa, Daudi akapewa.
David was given.
Kutoka hiyo 17 kuanzia mstari wake wa 8.
Exodus chapter 17 from verse 8.
Isome.
Inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Yes.
Mstari wa 9. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu.
Ibadilishe background. Please. Ibadilishe background hiyo screen. Yes.
Mstari wa 9.
Yes.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile.
Musa akamwambia nani?
And Moses told who?
Akamwambia
Jina la Yesu. Musa akamwambia nani?
Yoshua,
Who did Moses say?
Akamwambia chagua nini? Watu. Kumbuka ili maji yatoke kwenye mwamba.
Remember, for water to come out from the rock,
Mungu alimwambia Musa, chagua watu.
God told Moses to choose people.
Chagua watu. Na Musa anamwambia Joshua, chagua watu.
And God is telling Moses, choose people.
ukatoke upigane na Waamaleki.
Hebu rudia dota.
Mstari wa 9. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Mstari wa 10.
Tuchagulie nini?
Watu.
Sio nichagulie. Naomba hiyo tuelewe hapo.
Choose people.
Neno tuchagulie inamaanisha wanagawana majukumu.
The word to choose means they share the works.
Wao wanaenda vitani, vile wanaenda kupigana,
Those who are going to war, the way they are going to fight,
wakati watashinda,
the time they will win,
walio hapa mlimani wameshinda.
those who are in the mountain are also winners.
Wakati watashindwa, walio hapa mlimani wameshindwa.
The time they will be, those who are out, they are also defeated.
Tuchagulie ushindi wa wale watenda kupigana ni ushindi wa yule mwenye ako hapa aliyeinua mikono juu.
Choose for us. The winning of those who are going to fight is the winning of those who are there. Those who lift up their hands.
Maana amesema nitaenda mlimani na fimbo ya Mungu.
Because they say, I'll go to the mountain with the rod of the Lord, of God.
Hebu tuendelee.
Mstari wa 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Musa na Haruni na nani? Na Huri.
Na Huri.
Musa, Harun, and Hayu.
Mstari wa 11.
Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na Musa alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Naam.
Mstari wa 12.
Naam.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakataa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia.
Yes.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Yes. Yes. Twende pole pole msomaji. Lakini Musa akainua nini?
And Moses lifted his hand.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito,
Ilikuwa mizito, kumaanisha ikiwa imeinuliwa juu ilitoka.
It was heavy. It was lifted up and he got tired.
basi wakataa jiwe
Wakachukua jiwe wakamwekea kae.
They took a stone and put it under his hand.
wakaliweka chini yake alikalie.
Ndio. Naam.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Naam. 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 Naam.
Mikono yake ikathibidika hata jua ilipokuchwa.
Yes. Twende.
Mstari wa 13, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Naam. Naam. Musa hapigani.
Moses is not fighting.
Yeye Musa ameinua mikono.
He only lifted up his hand.
Kuinua mikono ni ishara ya kusarenda, ya kwamba Mungu, sisi hatuwezi vita,
Lifting up means surrendering. That God, we are not able to fight.
hatuwezi kupigana.
We are not able to fight.
Pigana wewe, jina lake lipigane.
You fight yourself. Let his name fight.
Maana amesema kwenye kitabu cha Kutoka, anaitwa Bwana wa vita.
Because he said in the book of Exodus, he's called the God of war.
Anasema Bwana ni Bwana wa vita.
The Lord is Lord of war.
Bwana, jina ambalo ni ngome.
Lord. The Lord that is stronghold.
Tunaongea habari ya jina.
We are talking about the name.
Yeye ni Bwana wa vita.
He's the Lord of war.
Jina lake ni jina la vita.
His name is the name of war.
Wakati Musa ameinua mikono, Joshua anapigana.
When the Moses was called, lifting up his hand, Joshua was fighting.
Si Joshua, ni Bwana anapigana akiwa ndani ya Joshua.
Not Joshua. It's the Lord fighting. When he was in Joshua, the angels are fighting.
Malaika wanapigana, lakini Huri na Huria, Huri na Haruni wameinua mikono ya Musa juu.
But Huri and Horiah, Huri and Haruni, they lift up the name of the
Joshua akapigana mchana kutwa mpaka jioni, akawaangamiza.
Joshua fought the whole day until in the evening. And he fought them all.
Hebu rudia mstari 13 tukienda chini.
Repeat chapter 13.
Mstari wa 13, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Naam. Yes. Twende 14.
Mstari wa 14, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Naam. Asante. Mungu anamwambia Musa, anamwambia ahubiri habari hii,
God is telling Moses, He's telling Moses to preach this message.
ahubiri habari hii, andike habari ya kitabu ili kiwa ukumbusho.
To preach this message. To write a message in the book so that it can be a remembrance.
Musa andike kitabu cha kumbukumbu ya kwamba Mungu atafuta Waamaleki, hawatakuweko tena, ya kwamba kwa sasa wanaweza onekana wana nguvu, lakini Mungu anaongea kuna kipindi kinakuja mbele, Waamaleki hawataonekana tena, hawatakuweko.
Moses to write a book of Exodus that God will wrap out the animal. They will be not there. That for now, they can look like they have power. But Lord, God is talking. There is a time that is coming. Amalekites will not be found. They will not be found.
Wakati nasema Suleimani
But the that I'm saying, Suleiman was reading.
alisoma Torati.
He read the Deuteronomy.
Mungu alikuwa amesema Waamaleki watauawa, hawatakuweko.
God was saying, Amalekites will die. They will be no more.
Sauli alipotumwa kuangamiza Waamaleki, maana kilichomnyang'anya Sauli ufalme ni dhambi ya Waamaleki.
When Saul was sent to kill the Amalekites, because what is the sin of the Amalekites.
Maandiko matakatifu anasema Sauli akamwacha mfalme Agagi, akamchukua mfalme Agagi akamweka gerezani,
The Holy Scripture says, Saul left them of King Agag, and he took King Agag and he put him in jail.
akamweka gerezani.
He put him in jail.
Alipomweka prison, nini litendeka?
When he put them in jail, what happened?
Sauli haikutosha, wale wanyama walionona, kondoo walionona, ng'ombe walionona, Sauli pia aliwachukua.
Saul, those fat animals, the fat sheep, the cattle that were fat, Saul took them.
Sababu gani?
By what reason?
Maandiko anasema alichukua na lengo ili amtolee Mungu sadaka.
The scripture says, so that to give the offering.
Lakini kulingana na kitabu cha Kutoka mlango wa 17, Mungu hakusema ya kwamba wakati wa Amaleki Mungu anataka sadaka.
But according to the book of Exodus, God did not say But at the time of Amalekites, God wants the offering.
Alisema nitawafutilia mbali.
He said, I will take them away.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha hubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki.
Then God told Musa, read this message in the book so that it can be a remembrance. So preach this to the ears of Joshua, that I will rub the remembrance of Amalekite.
Nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa.
I will rub them completely.
Usiwe tena chini ya mbingu.
There will be no more under the heavens.
Usiwe tena chini ya mbingu.
There will be no more under the heavens.
Lakini Sauli akachukua ng'ombe, akachukua kondoo, akaleta.
But Saul took the cows. He took the sheep and brought them.
Ndio maana kwamba jina la Bwana lina siri kubwa sana, tofauti na vile unajua.
The name of the Lord had a big secret, different with the way we know.
Tunaona kwa jina la Bwana Daudi anachaguliwa.
We say the name of the Lord. David was chosen in the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana Daudi anakuwa mwenye dhambi kuliko Sauli.
David was having a sin more than Saul.
Daudi anaua mtu, anaweka mimba mke wake, anaweka mimba mtu na anaua mume wake.
David killed a person. He impregnated somebody's wife. He impregnated somebody and killed the husband.
Lakini maandiko yanasema hivi, Daudi alipotubu Mungu akamsamehe.
But the scripture says, when David repented, God forgave him.
Tofauti ni kwamba Sauli alichaguliwa na watu, lakini Daudi alichaguliwa na Bwana.
The difference is that Saul was chosen by people, but David was chosen by God.
Na kwa sababu jina la Bwana ni ngome, licha unyonge wa Daudi pale alipotambua dhambi yake na kumgeukia Mungu na kutubu mbele za Bwana, jina la Bwana lina rehema, lina msamaha, lina huruma.
But the name of the Lord is strong. And David, when he recognized the sin and turned to God and repent before the Lord, the name of the Lord has favor, has forgiveness, has mercy.
Daudi akasamehewa.
David was forgiven.
Wakati Suleimani anasema jina la Bwana ni ngome, anafahamu baba yake alikuwa muovu zaidi kuliko wafalme waliomtangulia.
When Solomon was saying, the name of the Lord is a song, he forgets his father was a sinner more than other kings.
Lakini kwa hilo jina alipoligeukia na kutubu, alisamehewa.
But by that name, when he turned it and repented, he was forgiven.
Maana jina la Bwana limejaa msamaha, limejaa huruma, limejaa neema.
Because the name of the Lord is full of forgiveness, is full of mercy, is full of grace.
Yawezekana umetoa mimba mchana wa leo, yawezekana na kujua malaya.
It's possible that you have aborted. It's possible that you are a prostitute.
Mimi nataka nikwambie ya kwamba jina la Bwana linatafuta watu wenye historia mbaya, linatafuta watu wenye background mbaya, linatafuta watu wale wananuka, linatafuta watu wale hawana maana, wanaitwa malaya, wanaitwa majambazi.
I want to tell you that the name of the Lord is looking for those bad history. He's looking for people with bad background. He's looking for people, those who are smelling. He's looking for people that are no meaningless. Those who are prostitutes. Those who are robbers.
Wakiligeukia wanasamehewa, wakiligeukia wanabadilishwa.
When they turn, they are forgiven. When they turn, they are changed.
Natangaza katika jina la Yesu, wanadamu wanapokuchafulia jina, jina lenye nguvu, jina la Bwana itakutengenezea jina.
I announce in the name of Jesus. When people identify your name, the name that has power is the name of the Lord. Will make your name.
Wanadamu wanapokudharau, jina la Bwana tunapolikubali, tunapolikumbatia, tunapolipokea, tunapoliheshimu, jina la Bwana litakufanya manukato.
When the human the name of the Lord, when we accept it, when we hug it, when we receive it, when we respect it, the name of the Lord will make you smell good.
Uliza Rahabu, mwanamke malaya aliyekuwa anakaa Jericho.
Like the woman was a prostitute that was living in Jericho.
Rahabu alikuwa malaya.
Rahab was a prostitute.
Rahabu alikuwa hana maana.
Rahab had no meaning.
Rahabu alikuwa mpango wa kando.
Rahab was a side chick.
Rahabu aliharibu ndoa za watu, lakini kwa sababu ya jina la Bwana, alipoona watumishi wa Mungu wametuma kupeleleza mji wa Jericho, Rahabu akawaficha.
Rahab was a But because of the name of Jesus, he was working with the people of God. And they came to look the town of Jericho. Rahab hid them.
Wakamwambia Rahabu, tunakuomba leo
And they told Rahab, we plead with you, when we get out, when we get out, the day will come back.
tunapoondoka, siku tutarudi Jericho, hakikisha jamii ya kwenu imeingia ndani ya nyumba.
For remember that enter into that house.
Weka riboni kwa dirisha ambapo familia watakuwa ndani.
Put the ribbon in the door where that family will be.
Weka riboni kwa mlango, na itakuwa ya kwamba yoyote atakuwa katika nyumba hiyo.
Put that ribbon in the door. And that will be whosoever will be in that house, when we are killing the people in Jericho, the family of yours, your family, your cousins, your aunties, your nephews, when they will be in, they will be saved.
Wakati tunaangamiza watu wa Jericho, familia ya kwenu, wazazi wako, kazini zako, anti zako, wajomba zako, wakiwa ndani watakuwa salama. Kwa sababu gani?
Because of what?
Rahabu alichagua jina bora, jina jema.
Rahab was decided that name, the good name.
Maandiko anasema heri kuchagua Jina bora, heri kuchagua jina jema.
The Bible says, To choose a good name. To choose a good name. The good name.
Rahabu malaya, tunamuona malaya analeta ukombozi, tunamuona malaya analeta wokovu, tunamuona malaya analeta amani kwa familia, tunamuona malaya analeta msamaha, tunamuona malaya analeta heshima.
Rahab a prostitute. We look at prostitute bringing salvation. We see salvation bringing salvation. We see a prostitute bringing peace in the family. We see a prostitute bringing forgiveness. We see a prostitute bringing respect.
Mwanamke ambaye alikuwa hatamaniki, alikuwa hana maana, lakini kwa sababu alichagua jina, jina la Mungu wa Joshua, jina la Mungu wa Joshua, ambaye Joshua alituma wapelelezi wakapeleleze mji, Rahabu akawaficha.
The woman that was not a meaningless, but because of the name, he chose the name. The name, the King of Joshua, the name, the God of Joshua, that Joshua that was sent to go and spy. Rahab hid them.
Mungu wa Joshua, jina la Mungu wa Joshua, Jehovah Shalom, Jehovah Rafa, Jehovah Shama, analeta wokovu kwa nyumba ya Rahabu.
And God of Joshua, the name of Joshua, Jehovah Shalom, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, bringing salvation in the house of Rahab.
Nimetumwa nikwambie, kuna majina ya pesa, kuna majina ya pesa, kuna majina ya pesa.
I've been sent to tell you, they are the name of money. They are the name of money. They are the name of money.
Kila nchi ina jina la pesa yake.
They have the name of money.
Kwenye kila taifa pesa zao zina jina.
In every nation, their money has names.
Kwenye kila taifa rais wao wako na jina.
Every nation, every king has a name.
Kwenye kila taifa magavana wana majina.
In every nation, every name has a name.
Kwenye kila taifa wabunge wana majina.
In every nation, every MP has a name.
Kwenye kila taifa maseneta wana jina.
In every nation, every king has a name.
Lakini kuna jina moja peke yake limepita majina yote, limepita majina yote.
But there is a name above every name. That is above every name. Above every name.
Linapotajwa magonjwa na sarenda, waganga wana sarenda, kansa ina sarenda, ukimwi ina sarenda, malaria ina sarenda, HIV ina sarenda, miscarriage ina sarenda.
If it's called, the disease goes away. The witchcraft goes surrender. Cancer surrender. Prostate cancer surrender. Malaria surrender. HIV surrender. Everything surrender.
Kuna majina ya madawa lakini watu wanakufa bado.
There is every name. But people die there.
Kuna majina ya madawa, watu wasiokuwa na pesa hawezi nunua hiyo dawa.
They are the name of the medicine. For people who have no money, they could not buy that name.
Kuna majina ya madawa lakini madawa hayo yanaweza kuexpire, lakini jina la Bwana haliwezi kuexpire, haliwezi kuexpire.
They are the name of the medicine. But those medicine can expire. But the name of the Lord cannot expire. Cannot expire.
Natangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho adui amekamata maishani mwako, chochote kimeibiwa, nimetumwa usiku wa leo kutangazia anga yako.
I announce the name of Jesus. Whatever what the enemy has spoken, whatever has been stolen, I sent tonight to announce to the atmosphere.
Kila Waamaleki wale Joshua aliangamiza kwa mkono wa Bwana wakati wa Musa wakiwa katika mlima ule, kama Joshua alivyoangusha Amaleki.
Every American, those who Joshua defeated in the name of the Lord, in the days of Moses, when we are in a mountain, Joshua was the king of Amalek.
Natangaza usiku wa leo, kila Waamaleki wa matatizo yako, kila Waamaleki kwa biashara yako, kila Waamaleki kwa kazi yako, tunawaangusha usiku wa leo.
I announce tonight, every Amalekite with your problem, whatever is Amalek in your business, every Amalek in your work, we bring them down. We bring them down.
Tunawaangusha kwa damu ya mwana-kondoo.
We bring them down.
Tunawaangusha usiku wa leo. Tunaangusha njama zao, tunaangusha mipango yao, tunaangusha mipango yao, tunaangusha njama zao katika jina la Yesu Kristo.
We bring them down. We bring them down. We bring them down. We are bringing them down. In the name of Jesus.
Sema power.
Great power.
Jina la Bwana ni ngome imara.
The name of the Lord is a strong tower.
Bwana akasema, andika,
And the Lord said,
nitaufuta,
I will rub
nitafuta kizazi cha Waamaleki,
that family.
hawatakuwa katika uso wa nchi.
They will be no more in the under the sun.
Naomba Mungu afute familia ya mchawi, afute familia ya mganga.
I pray that God to rub the enemy of the witch doctors.
No matter ni babu yako amesema jambo fulani, natangaza katika jina la Bwana, Bwana atafuta usiku wa leo.
Haijalishi ni babu yako. Whatever they have said, I announce in the name of the Lord. May God rub tonight.
Natangaza kufutwa, natangaza kufutwa, natangaza kufutwa, natangaza kufutwa.
I announce to be rubbed. I announce to be rubbed. I announce to be rubbed. I announce to be rubbed.
Sema power.
Power.
Bwana akasema nitafuta.
And the Lord said, I will delete.
Jina la Bwana ni ufutio, ni ufutio wa kufuta chochote.
The name of the Lord is a rubbing. Is a rubbing component. To rub everything.
Linafuta namna gani?
It rub how?
Linatupatia nguvu ya kutamka vitu vinafanyika.
It given you power to speak things to happen.
Joshua akiwa anapigana na Amaleki, Musa alikuwa ameinua mikono juu,
Joshua, when he was fighting with the Amalekites, Moses was lifting his hand up.
ishara ya kusarenda,
And the meaning that he has surrendered to tell God that I'm not able.
ya kumwambia Bwana, mimi siwezi, Bwana pigana mwenyewe.
Lord, you fight alone.
Kama anavyosema kitabu cha Kutoka mlango wa 15,
As it is said in the book of Exodus, in the verse in chapter 17, 15, it says, chapter 15, it says,
anasema hivi, mlango wa 15 anasema hivi, mlango wa 15 ule mstari wake wa pili anasema, Bwana ni nguvu zangu, naye ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
chapter 15, verse 2, the Lord is my strength, and he has been my salvation. He is my God, and And I will worship him.
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
He is the God of my father, and I will praise him.
Mstari wa 3 anasema hivi, Bwana ni mtu wa vita.
Chapter 3 says, Lord is a person of war.
Bwana ndilo jina lake.
Lord is his name.
Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake.
Lord is a person of war. Is his name.
Bwana ni nguvu zangu.
Lord is my strength.
Wakati wanapigana na Waamaleki, si wao, ni jina la Bwana.
When they are fighting with the Ammonites, is the name of the Lord.
Wapendwa, jina la Bwana ni silaha, ni silaha ya vita.
Brethren, the name of the Lord is a weapon. It is a weapon of war.
Wakati wanapigana, sema Bwana ni nguvu zangu.
When they are fighting, say the Lord is my strength.
Kila ushindi waliopata si kwa sababu ya maombi, lakini Bwana amekuwa nguvu.
Every win they got, not because of prayer. It is the Lord that has power.
Natangaza kuwe nguvu kwako.
I announce to be power today.
Natangaza kuwe nguvu hospitali.
I announce to be power in the marriage.
Natangaza kuwe nguvu kwa ndoa.
I announce to be strength in your house.
Natangaza kuwe nguvu kwa biashara.
I announce to be strength in your business.
Natangaza kuwe nguvu kwa huduma.
I announce to be strength in your services.
Natangaza kuwe nguvu kwa ndoa.
I announce to be strength in the house.
Natangaza kuwe nguvu kwa uchumba. Natangaza Bwana kuwe nguvu.
I announce, let the Lord be power in the business.
Bwana kuwe nguvu katika mauzo ya biashara, wakati unauza vitu, wakati unapeana change, wakati unasafiri, wakati unatembea, wakati unaongea, wakati unawaza, Bwana kuwe nguvu yako.
When you are selling things, when you are giving change, when you are traveling, when you are walking, when you are talking, when you are thinking, let the Lord be your power.
Sema power.
Say power.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Wastahili Mesiah.
You are worthy, Lord.
Anasema mlango wa 15 mstari wa pili, Bwana ni nguvu zangu.
He said in chapter 3, the Lord is my strength.
Bwana ni nguvu zangu,
The Lord is my strength.
wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
My song. He has been my salvation.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
He is my God, and I will worship him.
Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
He is the God of my father, and I will glorify him.
Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake.
Lord is a person of war. He is his name.
Oh, katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus.
Akasema mstari wa 4, magari ya Farao, magari ya Farao na majeshi yake.
And he said in chapter 4, the Lord of Pharaoh, the curse of Pharaoh, and his warriors,
Oh,
he has thrown them.
amewatupa baharini.
He has thrown them into the water.
Magari ya Farao
The curse of Pharaoh and his army,
na jeshi lake amewatupa baharini.
he has ruined them into the sea.
Maakida yake wateule.
The best of Pharaoh's officers and are drowned in the Red Sea.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante.
Thank you.
Magari ya Farao na majeshi yake amewatupa baharini.
The chariots and his army, he has hurled them into the sea.
Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu.
The best Pharaoh's officers are drowned in the Red Sea.
Wamezama katika bahari ya Shamu.
They are drowned in the Red Sea.
Magari ya Farao na majeshi ya Farao, maakida, watu wateule wamezama katika bahari.
The chariots of Pharaoh and his army and his officers, the special people, they drowned into the sea.
Nini kimewazamisha?
What has drowned them?
Jina la Bwana.
The name of the Lord.
Mungu aligawanya bahari, wakazama, wakazama kwa maji.
When the Lord they drowned inside. They drowned in the water.
Magari ya Farao na majeshi ya Farao wamezama katika bahari.
The chariot of the Pharaoh and his army, they drowned.
Ndio maana anasema nitamsifu Bwana.
They drowned in the sea. And they say, I will worship the Lord.
Bwana ni nguvu zangu.
The Lord is my strength.
Anasema Bwana ni wimbo wangu.
And he said, the Lord is my song.
Maana walipovuka bahari ya Shamu, hapo ndipo Miriam akiwa anaongoza kikundi cha praise and worship, watu 4000, watu 4000, Miriam akiwa kiongozi wa sifa, wakatunga wimbo wa mpya ukisema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya kigeni.
When they crossed the Red Sea, yes, the 4,000 people. And he was like, you cannot sing the song of the Lord.
Wakatunga wimbo mpya.
And they do a new song.
Wimbo huu ambao wimbo waliutunga wakauimba kwenye kitabu cha Kutoka mlango 15, ukisoma pale chini utaona jinsi walivyoimba kile Mungu amefanya wakiwa wanaongozwa na Miriam.
And the song they put in the book of Exodus 15, you will see the way they sing, what the Lord has done. When they were being led by Miriam, and the people sing a new song because they crossed the other place and the enemy has gone into the water.
Watu wakaimba wimbo mpya kwa sababu wamevuka ng'ambo ya pili, adui ameingia ndani ya bahari, adui amezama.
Adui amezama, watu wamevuka ng'ambo ya pili, wakatunga wimbo.
The enemy are drowned. And they crossed to the other side.
Nini kinawapatia wimbo mpya?
What give them a new song?
Jina la Bwana.
The name of Jesus.
Wakati linapokupigania unapata wimbo mpya.
When they are fighting to you, you got a new song.
Natangaza wimbo mpya usiku wa leo.
I announce a new song tonight. I announce a new song before August reaches.
Natangaza mwezi wa 8 kabla hujafika katika jina la Bwana, ya kwamba chochote umepoteza mwezi wa 7, chochote ambacho kinaonekana ya kwamba kilipotea, natangaza wimbo mpya.
Whatever you have lost in the old July, whatever you lost, whatever I've lost, I announce a new song.
Natangaza wimbo mpya.
I announce a new song.
Wimbo kwa biashara, wimbo kwa ndoa ya mtu, wimbo kwa uchumba wako, wimbo kwa masomo ya watoto wako, wimbo kwa boma ya kwenu, wimbo kwa maisha yako.
The song in the business, the notes in the marriage, the notes in the courtship, the notes in the education, the joy in your home, the song in your life.
Sema power.
Say power.
Sema amina.
Say amina.
Hebu soma yako, labda yangu ninasema hivyo.
Read yours.
Hebu soma yako.
Nitasoma Kutoka 15:2.
Yes, hebu soma yako, labda yangu ninasema tofauti.
Yangu inasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Naam. Yes. Yeah. Naam.
Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Oh.
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Ni Mungu wa baba yake, yeye atamtukuza Bwana.
He's the God of his father. And he worshiped the Lord.
Naomba Mungu afanye vitu ambavyo watoto wako watajivunia maisha yako.
I pray that God do something that your children will be happy about.
Kuna watoto leo hawatamani kuitwa na jina la baba yao kwa sababu ya tabia za baba yao mbaya, tabia za mama yao mbaya.
Their children today, they don't want the name of the father because the habits of their parents, because the habits of their mother.
Nimekutana na watu ambao wanasema hawezi akasalimia baba yake, hawezi akasalimia mama yake.
I have met some people that are saying they cannot greet their parents. They cannot greet their parents.
Lakini tunamuona Musa anasema huyo ni Mungu wa baba yangu, baba yake Abrahamu, baba yake Yakobo, baba yake Isaka, wazee wa imani waliotembea na Bwana.
But we see Moses saying, He is the God of my father. He is the father of Abraham, the father of the Jacob, the father of Isaac, the father of who walked with the Lord.
Ninamuona mtu, siku zinakuja watoto wako wajivunie jina lako, wajivunie jina lako, kile ulifanya ukiwa mzima.
I see the periods are coming. Your children to be happy about your name. Let them be happy about your name. What you did when you were alive.
Aya, natangaza kama mtumishi wa Mungu afanye vitu ambavyo watoto wako watajivunia maisha yako, watajivunia maombi yako, watajivunia ndoa yako, watajivunia masomo yako, watajivunia bidii yako.
I announce like a man of God. May God do things that your children will be happy about. They will be happy about your prayers. They will be happy about your marriage. They will be happy about your school. They are about your strength.
Sema power.
Say power.
Jina la Bwana linakupa historia mpya, linakupatia historia mpya.
The name of the Lord. Give you a good history. Give you a new history.
Musa anapata historia mpya ya baba zake.
Moses is getting a new history of his fathers.
Kwa hivyo anamaanisha nini?
That means, what did it mean?
Anamaanisha nini anaposema Mungu wa baba yangu?
When he said the God of my father, if
Anamaanisha hivi: Mungu aliyempa Abrahamu ushindi ndiye amenipa ushindi.
the God that gave Abraham the winning has given him the winning.
Ushindi nilionao leo ndio ushindi Ibrahimu alikuwa nao.
The winning that you have is the winning that Abraham had.
Baraka nilizonazo leo ndio baraka Ibrahimu alikuwa nazo.
The blessing that you have today is the blessing of Abraham.
Baraka nilizonazo leo ndio baraka Isaka alikuwa nazo.
The blessing that I have today is the blessing of Isaac.
Baraka nilizonazo leo ndio baraka Yakobo alikuwa nazo.
The blessing that I have today is the blessing of Jacob.
Yakobo alivuka mto akiwa na fimbo peke yake.
When Jacob crossed the road with the only rod, the Bible says when the Jacob was running the Esau, he went to Laban.
Maandiko yanasema kwamba wakati Yakobo anakimbia Esau, anaenda kwa Labani, alivuka na fimbo peke yake.
He crossed with the rod only.
Alivuka na fimbo, hakukuwa na chochote.
He crossed with the rod. He did not have anything.
Lakini wakati anatoka kwa Labani, anatoka akiwa tajiri, anavuka akiwa tajiri.
When he was coming out of Laban, he crossed when they were a rich person. He reached when they were a rich person.
Wakati Esau amepata taarifa ya kwamba Yakobo amerudi, Bible inaniambia hivi, Esau alitoka aenda kutana na Yakobo.
When Esau got the chance that Jacob came back, the Bible says, Esau go to meet Jacob.
Yakobo aliposikia Esau ako njiani anamongojea,
When Jacob heard that he was in the road waiting for him, the Bible says Jacob was afraid.
Bible inaniambia Yakobo akaogopa, akaambia wafanyakazi, chukueni ng'ombe, chukueni kondoo, chukueni mbuzi, chukueni ngamia,
And he told his workers, take the cows, take the sheep, take the goats, take the camels, take the camels, take the donkeys, go fast.
chukueni ngamia, chukueni punda, tangulia mbele. Kama Esau
Like when Esau,
ataua hao, kama ataua hao wanyama,
when he will be killing those animals, then the wrath will go down.
basi hasira zinaweza kupungua. Lakini akasema hivi, kwa hawa anawapeana kama zawadi.
Then he said, he's giving them that a gift.
Kwa njia nyingine ni kwamba Esau na Yakobo Yakobo alikuwa anamhonga Esau, yani kumtuliza hasira, maana wakiachana na yeye.
Because when Esau And Job. Jacob was to make him lower his anger so that to forgive him.
Rebeka alisema hivi, badala nifiliwe na watoto wawili wote,
Rebecca was saying, for me to die, to kill two things, go to your uncle, go to your uncle and hide.
afadhali uende kwa mjomba wako, nenda kwa mjomba ukajifiche. Hasira ndugu yako ikitulia
When the anger of your brother go down, you will come back.
utarudi. Kwa hivyo Yakobo akiwa anaishi kwa Labani, akiwa ametajirika, na wakati amerudi alikumbuka sauti ya mama yake.
When Jacob was living with Laban, when he was a rich person, when he came back, I remember the voice of the mother when
Alimwambia Esau anatafuta kukua.
was telling Esau was looking to kill you.
Kwa hivyo alitumana wanyama.
He sent those cattle.
Nikipiga hesabu wale wanyama alitumana
He forced him to count those animals.
wanakuja kama 500, na ukipiga hesabu ni kama zaidi ya 500.
They were like 500. They were more than 500.
Lakini Esau alipofikiwa na wale wanyama na wale watumishi wa Yakobo, aliwaambia hivi, hapa nilipo
When Esau, those animals reached him with the servants, he told them, where I am,
hata mimi nimebarikiwa.
I'm also blessed.
Mrudieni bwana wenu.
Go to your king, go to your servant, go to your king,
Mrudieni bwana wenu. Bwana wenu mkamwambie hivi, hata mimi nimebarikiwa.
tell him that I'm also blessed.
Wanyama nilionao wamenitosha.
The animals that I have are enough for me.
Mimi sihitaji wanyama yake.
I don't need any animal.
Sihitaji wanyama wake.
I don't need your animals.
Ni kwa nini Esau anakataa wanyama wa Yakobo?
Why is Esau not accepting the animals?
Maana Yakobo alikuwa na jina la Bwana.
Because Jacob has the name of the Lord.
Yakobo hakujipeleka peke yake kwa Labani.
Jacob did not go alone to Laban.
Ni Bwana alikuwa amesema kwa tumbo la mama yake ya kwamba Yakobo atakuwa mkuu kuliko Esau.
It is the Lord that said in the mother's womb that Jacob would be greater than Esau.
Kama Yakobo, Esau angechukua mifugo ya Yakobo, basi ingeonyesha ya kwamba jina la Bwana si ngome,
When Esau could have taken the animals, that means that the name of the Lord was not a strong tower.
jina la Bwana si tegemeo.
The name of the Lord was not a...
Lakini Esau akakataa, akaregesha wale wanyama, akasema rudisheni.
But Esau rejected. He rejected them back. Take them back.
Maana gani?
Because the reason why
Maana gani? Jina la Bwana halingeruhusu.
the name of the Lord could not allow.
Maana chochote Yakobo alichonacho si amejipatia mwenyewe, ni Bwana amempatia.
Because whatever Jacob has, he was not given by himself. It's the Lord has given him.
Natangaza usiku wa leo kama mtumishi wa Mungu, jina la Bwana liwe maficho kwenye maisha yako.
I announce tonight, like a man of God, the name of the Lord to be a hiding place in your life.
Natangaza maficho, natangaza kufichwa, natangaza ufichwe.
I announce the hiding place. I announce to be hidden. I announce to be hidden.
Hiyo biashara umeanza haitauawa tena.
That to be business you have started will not kill the enemy of that business.
Natangaza ya kwamba nyota yako ifichwe, ndoa yako na ifichwe, amani yako ifichwe, huduma yako na ifichwe.
I announce that your star to be hidden, your marriage to be hidden, your peace to be hidden, your work to be hidden.
Sema power.
Say power.
Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni.
Thank you, Holy Spirit. Receive glory in heaven.
Wewe ni Mungu wa majeshi, wastahili Adonai.
You are God of honor. You are worthy, Adonai.
Heshima na adhama nakupa.
Honor belongs to you.
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia, wanakuwa salama.
The name of the Lord is a strong tower. The righteous run unto it and they get safe.
Mwimbaji wa tenzi akasema, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
And the song says,
Salama, usalama.
it is safe. The safety.
Rose Muhando akasema kwa Yesu ni salama.
Rose Muhando said,
Kwa kilaba hakuna usalama, popote hakuna usalama.
in Jesus there is peace. Everywhere there is no peace.
Muhando akatunga wimbo akasema kwa Yesu ni salama, ni salama.
Muhando make a song. For to Jesus there is peace. To Jesus there is peace.
Muhando anakumbuka alipokuwa Muislamu, maana kuna vitu vilimtesa.
Muhando remember when he was on Islam. Because there are things that disturbed her.
Nimesikiza mara nyingi ushuhuda wa Rose Muhando ya kwamba alikuwa ni Muislamu na kuna vitu vilimtesa, lakini alipookoka akapata usalama.
It was her testimony. He was an Islamic. And other things disturbed her. When he got saved, he got safety.
Kwa Yesu kuna salama, kuna usalama, kuna usalama, kuna usalama.
There is safety in the Lord. There is safety in Jesus. There is safety. There is safety.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Soma nami
Read with me.
Ufunuo mlango wa 19 mstari 11. Ufunuo 19:11.
Revelation 19:11.
Ufunuo.
Revelation.
Ufunuo 19 mstari wa 11.
Was. Yes.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Mstari wa 12. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Hey. Ndio unaona ya kwamba wakati unasema umeokoka, ni ngumu sana watu kukuelewa.
That's why there's time you are saying you are saved. It is hard for people to understand you.
Kuna watu wanaweza kuwa na historia yako vile alikujua zamani, lakini sio vile Mungu anakujua.
There are some people with your history, how you are old. But the way Lord knows you, then you can be saved.
Ndio unaona ya kwamba unaweza okoka, lakini kuna watu bado wanakujaji, maana hawajui nguvu ya jina uliyobeba, nguvu uliyobeba, jina ulilobeba.
There are some other people that are still judging you. They don't know the name that you carry, the power that you carry, the name that you carry.
Hawajui mapatano yako na Mungu, hawajui agano lako na Bwana, agano lako na Bwana hawajui kamwe.
They don't know. They know the name of the with God. They know your covenant with God. Your covenant with God. They don't know.
Wanakuona familia umetoka, lakini vitu unaongea ni tofauti na hii familia.
They know the family that you know. But whatever you're talking is different with the family.
Wanajua kiwango cha masomo yako, wanajua kiwango cha maombi, wanajua kiwango cha elimu, wanajua kiwango cha performance yako ulipokuwa darasani mlisoma nao, lakini maisha unaishi,
They know the level of your learning. They know the angle of They know the end of your learning. They know your performance. They know that the life that you are living,
baraka umebeba, vitu vile unaongea, maisha ambayo ile nyumba umejenga, maono uliyobeba ni tofauti sana, kwa sababu jina ambalo umebeba hakuna alijuae, ile mwenye jina ndiye anakujua, mwenye jina ndiye anaelewa.
the blessing that you carry, things that you are talking, the life that you are living, the vision that you carry is different. The name that you carry, nobody knows. Only the owner of the name that know you. The name of is the one that understands you.
Mungu anakuelewa, unajielewa mwenyewe.
God understands you. You understand yourself.
Sema amina.
Say Amina.
Hauna haja mtu kukuhukumu,
There is no need for them to crucify you.
maana kama nafsi yako haijakuhukumu.
When your
Okay.
faith does not crucify you or judge you,
Sema Baba, mfalme wa majeshi, jina lako ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama.
say, Father, King of glory, your name is a strong tower. The righteous one run to it and they get saved.
Naomba Bwana wa majeshi, macho yako yawakayo moto.
I pray, King of glory, your eyes that
Mwekee version ya Kizungu. Ufunuo 19, 11, 12.
his eyes are like blazing.
Yes.
I saw heaven standing open, and there before me was a white horse, whose rider is called Faithful and True. With justice he judges and makes war. His eyes are like blazing fire, and on his head are many crowns. He has names written on him that no one knows but himself.
Okay. Hebu tusome Zaburi 83 mstari wa 18.
Psalms 83.
Zaburi 83.
Psalms 83.
Inasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Jehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Hey, aitwaye nani?
Let them know that you, let them know that you whose name is the Lord,
Jehova.
Wajue ya kuwa wewe
that you alone are the most high over all the earth.
uitwaye Jehova ndiwe peke yako
You are the only one.
uliye juu juu ya nchi yote.
You are high all over the earth.
Jina lake liko juu, aitwaye Jehova.
His name is high. He's called Jehovah.
Jehova, jina lake liko juu.
Jehovah. His name is high.
Nataka kusema hivi, kuna vitu vyenye nguvu sana
I want to say this. There are things with power very much
katika ulimwengu wa asili.
in the normal world.
Vitu viwili.
Two things.
Cha kwanza ni damu.
Number one is blood.
Cha kwanza ni damu.
Number one is blood.
Damu ina nguvu kuliko kinginecho.
The blood has power more than, because
Kwa nini? Ni damu peke yake inaweza kutoa ripoti ya mwanadamu.
the only blood that can give the report of a human being.
Wakati daktari anataka kujua una ugonjwa gani,
When the doctor wants to know what disease you have, they don't take out water.
hawatoi maji, wanatoa damu.
They take the blood.
Ni damu itapeana ripoti
The blood is the only thing that will give the report.
una ugonjwa wa aina gani.
What disease do you have?
Na kuna magonjwa ambayo yameruhusiwa kuambukizana na damu,
And And there are some diseases that are infected through blood.
na kuna magonjwa ambayo yameruhusiwa kuambukizana na hewa,
And there are some diseases are allowed to be infected by air.
na kuna magonjwa ambayo yameruhusiwa kuambukizana na jasho.
And there are diseases are allowed to be infected by sweat.
Kwa mfano kama corona, ungegusa mahali tu pap, umeacha virus ya corona.
When, like corona, you could have touched somewhere, you have left the virus for corona.
Na ndio maana wakati wa corona vyuma vile vinakaa kwenye barabara
That's why in the time of corona, the metal that are from under the road, they were removed out.
vilikuwa vinaondolewa, na kama vitaondolewa wangefunga waya, kwa sababu ukitembea town kuna vyuma huo viko kando ya barabara venye kila mtu akipita lazima anagusa.
And when were they removed? They could put the wires. When we were walking in town, there are some edges that were in the side of the road. Anybody that passes will touch.
Mwingine kama hatagusa ataegemea, mwingine kama hataegemea ataketi juu.
Others will dare to lean on them. Others will sit on it.
Wakahakikisha ya kwamba wanaweka ulinzi.
They put the guard.
Na kuna nyumba zipo karibu na barabara, kuna nyumba zipo karibu na kona.
There are houses that are near the road. There are some houses on the corner.
Watu wangepita angegusa ukuta wa nyumba.
People could pass and touch them.
Kama hatagusa ataegemea, kama hataegemea atasimama hapo tu, lakini mwisho atajikuta ya kwamba ameshika.
If they could not touch, they will lean on them. If they could lean, they will stand there. At the end of the day, they will touch.
Aweza shika akijisaidia kupita,
They could touch it while walking.
aweza shika pengine kwa kufukuzwa jasho, lakini damu,
They could touch by pulling. But the blood,
ni damu peke yake inaweza kutofautisha maiti.
it is only blood that can differentiate the dead.
Watu wanaweza kufa wamefanana, hawatachukua mkojo,
Somebody can die the same. They will not take the urine.
hawatachukua kinyesi chake, watachukua damu.
They will not take the feces. They will take the blood.
Aidha imekauka, aidha imeganda.
A dried blood or the clot blood.
Akili Mungu amepea mwanadamu, hata kama imekauka, itamwagiwa maji, itayeyuka tu, bado itapeana ripoti.
The brain that God has given to man, even it dried up, it put the water, they put the water. They will give the report.
Huyu mtu ni wa familia fulani.
That person is a person of family.
Wakati mtoto amezaliwa, baba yake anakataa si wake.
When the child is born, the father doesn't, there's something called DNA.
Kuna kitu tunaita DNA. DNA si mwanamke anapimwaga, ni mwanaume anapimwaga, kwa sababu mtoto hatoki kwa mwanamke.
The DNA is not a woman. It is a man. Because a child does not get out from a woman.
Mwanamke ni kama bahasha na mwanaume ni barua ya ni kalamu ya kuandika barua.
A woman is like an envelope. And a man is a writing,
Mwanamke ni bahasha inayobeba barua.
a woman is an envelope that carries the letter.
Ndio maana hawezi akapima mwanamke, wanapima mwanaume kwa sababu ndiye aliyeandika barua ya mtoto.
Because they cannot, they will test a man because he's the one who writes the letter of a child.
DNA inaamua mtoto ni wake ama si wake.
The DNA decides who is the owner of the child.
Na ndio maana hakuna kitu kingine kinaweza kumshinda shetani, ni jina la damu ya mwana kondoo.
And that's why there is no other thing that cannot be only the name of and the blood of the Lamb of God.
Tunaongea kuhusu jina.
We are talking about the name.
Damu ya Bwana Yesu ina jina.
The blood of Jesus has the name.
Maandiko yanasema kitabu cha Yohana ya kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo.
In the book of John, they defeated him by the blood of the Lamb of the Lord.
Ni jina, damu ni jina.
The blood is the name.
Walimshinda kwa damu, kwa jina la damu.
They defeated by the blood. By the name of the blood.
Hawakupaka shetani, walitaja damu.
They did not touch the devil. They mentioned the name of, they mentioned the blood.
Walitaja damu, wakataja damu, wakataja damu, na kwa hiyo damu wakamshinda shetani.
They mentioned the blood. They mentioned the blood. And through the blood, they win the devil.
Walitaja damu ya Yesu Kristo, wakashinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo.
They defeated and they defeated the devil by the blood of Jesus.
Tunaongea nguvu ya jina, nguvu ya jina.
We use about the name of the Lord. The name of the Lord.
Jehova Mungu, Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo, simba kabila la Yuda, mwana kondoo wa Mungu, simba kabila la Yuda, akiunguruma waganga wanasarenda, mashetani wanasarenda, majini wanasarenda, magonjwa yanasarenda.
Jehovah God. The Lord of Nazareth. The Lord of God alive. Jesus Christ. The tribe of the tribe of Judah. The seed of the Judah. The roars. The people surrender. The devil surrender. The devil surrender. The disease surrender.
Jina lake peke yake inapotajwa, maiti wanaamuka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, vichaa wanapona.
The only name when called, they bow down. The lame walk. The deaf hear. The blind see. Everybody healed.
Vichaa wenda wazimu,
The mad people. The mad people see.
vichaa wanapona.
The mad people get healed.
Jina, Tuna jina wapendwa.
The name of Jesus. That we win.
Kuna watu wamefukuzwa shuleni wakiwa na majina ya baba yao, wamefukuzwa ofisini, kazini wakiwa na majina ya baba yao.
There are people that are written when they have bad fathers, they have been sent out. When they have the name of their father, the others have sent out because of their father.
Kuna watu wamefukuzwa kazini maana Godfather aliondoka, Godfather aliyemuingiza kazini alitoka.
Because the Godfather gets out.
Lakini jina la Bwana ni ngome imara.
But the name of the Lord is a strong tower.
Mungu akikutengenezea nafasi, hakuna wa kuiziba.
When the God put you up in the good space, no one can who divided the and the Israel passed through.
Bwana aliyegawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Na tangazo utapita na wewe, na tangazo utapita na wewe.
I announce it pass on you. You will pass on you.
Nitapita,
You will pass.
nasema nitapita.
You will pass.
Madamu niko na jina nitapita, natangaza nitapita.
As long as I have the name, I announce will pass.
Ni damu peke yake ndiyo inatofautisha maiti wawili, wale wamefanana na wameoza, watatafuta chembe chembe, wanachukua nendo, wanapima, alafu wanapima na damu ya familia fulani, wanasema hii damu ni ya jamii fulani.
It's the only blood. Is that differentiate to those who are the same and they are rotten. They look at they took and go to test. And they test with the family. They say this blood is for the family.
La sivyo, wapendwa, watu wasingelikuwa wanapatikana.
No, the people could have not been differentiated.
Kuna nguvu ndani ya damu, na ndio maana unaona ya kwamba waganga hutumia damu, maana kuna nguvu ndani ya damu.
There is power in the blood. That's why the witch doctor is using blood. That there is power in the blood.
Wachawi hutumia damu, mashetani wanapenda damu, wanajua nguvu ya damu.
The witch doctors use blood. The enemy love blood. They know the power of the blood.
Na ndio maana mimi nakushauri, unapotumia jina la Yesu usisahau damu ya mwana kondoo, usisahau damu ya Yesu Kristo.
That's why I'm advising you. When you use the name of the Lord, don't forget the blood of the Lamb. Don't forget the blood of the Christ.
Hii damu ina uwezo, ina uwezo.
The blood has the power. It has power.
Jina, jina, sema haleluya.
The name. The name. Say hallelujah.
Damu ndina uwezo wa kutofautisha vitu.
The blood. It has power to differentiate things.
Naomba kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu atofautishe maisha yako, atofautishe maisha yako.
I pray by the blood of Christ. May God differentiate your life. May He differentiate your life.
Vile damu inatofautisha watu, vile
The way DNA,
DNA inasema mtoto ni wa huyu, na mwanaume anakubali mtoto ni wake.
the DNA say the blood of, and the man accept the child.
Naomba baraka zako zikukubali wewe, baraka yako ikutane na wewe.
I pray the blessing to announce. May your blessing meet you.
Natangaza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ukutanishwa na baraka.
I announce in the name of Jesus. By the blood of the Lamb of God. By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. May you meet your blessing.
Sema amina.
Say Amina.
Ya pili ni jina.
Then the second one is the name.
Vitu vyenye nguvu zaidi vile Mungu amepea uwezo ni jina.
Things that have power, that the Lord has given the strength, is the name.
Ndio unaona watu wanazaliwa wanaitwa majina, anafanana na mtu aliyemzaa jina lake.
That's why you see people are born. They are called by name. They look like the person they got born to.
Vile jina la Mungu lina nguvu, basi majina vitu vingine pia yana nguvu kwa mambo fulani.
The way the name of God has power. The name of other things also has power in other things.
Ili jina la Mungu liwe na nguvu zaidi, lazima kuwa na vitu vile vingine.
For the name of the Lord to have power to above all other things.
Kuna nguvu kwenye majina.
There is a power in the name.
Sikiliza nikwambie, kuna nguvu kwenye majina.
Listen, I tell you.
Ndio maana unakuta ya kwamba mtu hamna ukoo, lakini
There's power in the name. They want to see people you have no relationship.
kwa sababu mmeitwa jina moja, mnaanza kuitana somo.
But because you are called by one name,
Somo, mnaitana somo, mnaanza kuitana somo.
you are called Somo. You are called Somo.
Hamuna ukoo, lakini mnapendana.
You don't have the relationship.
Somo. Mnasalimia, hata mnapeana hagi, somo. Huyu ni Mkamba na huyu ni Mjaluo. Huyu ni Mtanzania na huyu ni Mnandi, huyu ni Mchinese. Huyu ni Mtanzania na huyu ni Mnigeria. Wanaitana somo kwa sababu ya jina.
They call each other Somo because of the name.
Sema jina.
Name.
Kwa sababu ya jina.
Because of the name.
Jina peke yake.
The only name.
Watu wenye majina makubwa wana uwezo wa kutawala.
People with big names, they have power to rule.
Watu wenye majina wana uwezo wa kutawala.
People with name have the power to rule.
Sikiliza hii.
Listen to this.
Ndio maana supervisor anakutawala uliye chini ya jina supervisor.
That's why supervisor is ruling him. Who is under the name of the supervisor?
Na supervisor naye kuna mtu mwenye jina liko juu yake, naye anamtawala kwa sababu ana jina liko juu yake.
And the supervisor, there is somebody above his name, also ruling him, because there is name above him.
Aliye chini ya governor anatawaliwa na governor kama rais wa county.
The one under the governor is being ruled by governor, like a president of the county.
Aliye chini ya rais wa Kenya
The one who is under the right government is having the under the president of the, because they under the government, there is a big name above the president, The name president, president of Kenya, whosoever is under the should be ruled by him.
anatawaliwa na rais wa Kenya, maana ako chini ya serikali yake, ana jina kuu zaidi, jina president, jina rais. wa Kenya, yoyote anaingia chini ya taifa hili lazima atawaliwe na yeye. Aliyesoma na asiyesoma, tajiri na maskini, lazima atawale, kwa sababu aliye na jina la juu lazima atawale walio chini yake.
The one who is learned and unlearned, the rich and the poor. Because would have the top name, should lead the one who is below him.
Ndio maana maandiko anasema hivi, neno la mfalme lina nguvu.
That's why the Bible says, the word of the king has power.
Hakuna awezaye kumuuliza mfalme
Nobody can ask the king, what are you talking?
unaongea nini. Mfalme akiongea hakuna mwenye anaweza kumuuliza kwa nini unaongea hivi.
When the king speaks, nobody can ask him, why are you talking like this?
Kama utamuuliza utakutana na mkono wa sheria.
When you ask him, you will get the hand of That's why the God has power.
Ndio maana Mungu ana nguvu, ndio maana Yesu ana nguvu juu ya vitu vyote, maana ana jina kubwa kupita majina yote.
That's why Jesus has power above everything. Because he has a big name above every other name.
Ndio maana unaitwa chairman.
That's why you are called chairman.
Unaitwa chairman kwa sababu kuna watu unaongoza, kuna watu wako chini yako.
You are called chairman because there are other people that you rule. There are people under you.
Kama kiongozi unaechea vikao, unaongoza vikao, watu wako chini yako, maana uko na jina.
Like a leader. You lead the meeting. You lead the meeting. Those people are under you because you have a name.
Hilo jina la secretary, uko juu ya watu fulani.
That name secretary, you are higher, is above other people.
We ni mwandishi, secretary ambao unachukua kumbukumbu za vikao.
You are the writer. You are secretary. You take the writing.
Kuna watu wako chini yako, aidha wanakushinda masomo, aidha wanakushinda kimali, wana pesa kukuliko, wana mali kukuliko, wana hekima fulani kukuliko.
There are people under you. They are more than you in education or are above you. Other, they have money more than you. They have more wealth than you. They have knowledge more than you.
Kwa sababu unaitwa secretary, wako chini yako.
Because you are called secretary, they are under you.
Mkiwa kwa kikao, wanaheshimu kazi yako.
When you are in the meeting, they respect your work.
Wakitaka kuongea kitu, lazima wape ruhusa ndio waongee.
When they want to talk something, you must give them a chance. You must give them a chance to talk.
Kuna vitu watafanya bila ruhusa yako.
There's something that will not do without your authority.
Kama secretary, kama secretary wako chini yako, wako chini yako.
Like a secretary. Like a secretary. They are under you. They are under you.
Unaitwa treasurer, uko na jina la kuweka pesa kama mweka hazina, unawaongoza, unawatawala kama kiongozi wa pesa.
You are called treasurer. You have a name to keep money. You are the treasurer. You are leading. You are leading the financial treasurer.
Kuna pesa iwezi tumika bila ruhusa yako, na wewe huwezi ukaitoa bila ruhusa ya chairman wako.
There's money cannot work without your authority. You cannot remove it without the authority of the chairman.
Watu wenye majina siku zote wanatawala.
People with names, all the way they rule.
Watu wenye majina siku zote wanatawala, wanatawala.
People with names, all the time they rule. They rule.
Natangaza Bwana akupe jina.
I announce, may God give you name.
Maandiko anasema katika Isaia, na utapewa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana.
The book said in the book of Isaiah, you will be given a new name that will be above the name.
Natangaza jina jipya.
I announce a new name.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah. Say hallelujah.
Natangaza jina.
I announce name.
Watu wanaitwa tajiri.
Those who are called rich.
Tajiri sio kitendo, ni jina la wingi wa vitu anavyomiliki vinampea kuitwa tajiri, maana ana watu wako chini yake, ana watu ameajiri, ana watu analipa mshahara,
The wealth is not, it is a name for amount, the many things that you have. Because he has people under him. He has people that he has employed. He is paying a salary.
ana watu anaongoza, ana mali kuliko watu fulani, anaitwa tajiri, ana vitu tofauti.
He is leading some people. He has wealth more than other people. He is a wealthy person. He has different people.
Tajiri ni wingi wa mali, wingi wa mali aina mbalimbali.
A lot of wealth. A lot of wealth. Different wealth.
Jina, anatawala.
He is ruling.
Naomba Bwana akupe kutawala.
I pray God to give you to rule.
Natangaza Bwana akupe kutawala.
May God give you to rule.
Atangaza Bwana akupe kutawala.
May God give you to rule.
Bwana akupatie kutawala wewe.
May God give you to rule.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sikia.
Listen.
Sikia.
Listen.
Sikia.
Listen.
Abrahamu ili aitwe mbarikiwa,
For Ibrahim to be called a blessed person, for Abraham to be called father,
Abrahamu ili aitwe baba, ni jina alipewa.
is the name he was given.
Jina.
The name.
Alipewa jina kulingana na kiwango cha baraka ambayo Mungu amempa.
He was given a name according to the blessing that the Lord has given him.
Mungu alimpa jina liko juu ya watu wale Abrahamu alikuwa kati yao.
When God given him a name, he gave him the name above everything, every people he was above.
Ndio akiitwa alikuwa anaitwa Abraham, na Mungu akamgeuza akaitwa Ibrahim.
He was called Abraham. And God changed and called him Ibrahim.
Sara alikuwa anaitwa Sarai,
Sarah was called Sarai.
akageuza akaitwa Sara.
And he was changed and called Sarah.
Ndio ujue nguvu ya jina.
That is the power of the name.
Maana alisema, atakuwa mama wa mataifa.
Because what he said, he will be a mother of the nation.
Nini kinampa mama wa mataifa?
What is giving the mother of the nation?
Jina lenye amepewa si la kumiliki watu wachache.
The name that is given, not to own a small people.
Amepewa jina lenye capacity ya kumiliki mataifa.
He's given a name for the capacity to own the nations.
Ukubwa wa jina lake, ukubwa wa jina la Sara ina maana mama mataifa, mama watu wengi.
The big of his name, the big name that is meaning the mother of the nation, the mother of all many people.
Kwa jina lake mama wa mataifa mengi, mama watatoka ndani yake wafalme.
By his name, the mother of the nations, the nation that could carry nations.
Sarai akaitwa Sara.
Sarah was called Sarah.
Kuna nguvu kwenye majina.
There is power in the name.
Sema amina.
Say Amina.
Hebu angalia,
Look,
wakati wa Abrahamu aliitwa Mungu wa Ibrahimu,
when Abraham was called God of Abraham, when Isaac was called the God of Isaac,
wakati wa Isaka aliitwa Mungu wa Isaka, lakini wakati wa Yakobo
that the time of Jacob,
alipoitwa Mungu wa Yakobo,
when he was called the God of Jacob,
hakujaitwa Mungu wa mtu mwingine tena.
there was no God of somebody else.
Nini kilitendeka?
What happened?
Wakati Yakobo ametoka kwa Labani,
When Jacob was from Laban,
kitabu cha Mwanzo mlango wa 35, kama sio 35 33 hapo.
in the book of Genesis 35 or 33, verse 33, it says,
35 ama 33 hapo. Inasema hivi, Yakobo akapambana na malaika,
and Jacob fought the angels.
wakapigana na malaika mpaka asubuhi.
And Jacob fought the angel until morning.
Akamwambia, sitakuacha
And he told him, I will not leave you
usipo nibariki.
until you bless me.
Wakapigana na malaika.
And they fought with the angel.
Malaika wa Bwana akamwambia hivi,
And the angel of the Lord told him,
umepigana na wanadamu na umepigana na Bwana na umeshinda.
you have fought the human being, and you have fought with the Lord, and you have won.
Akasema jina lako hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
And they tell your name, you will not be called Jacob, you will be called Israel.
Utaitwa Israeli.
You will be called Israel.
Hebu soma Yakobo 32:25 pale. Hebu tuanzie nyuma. Rudi nyuma kidogo.
Start, go back a little bit
Tuanzie 24.
from 20,
Okay. 23 sawa, anza 23 hapo.
23.
Mwanzo 32:23. Akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. 24. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka. Nitarudia. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. 27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Asante. Hebu sikiza sasa nikusaidie hapo.
Thank you.
Cha kwanza, Yakobo alitoka kwa Labani akiwa tajiri.
First, Jacob came from Laban when he was a rich person.
Yakobo tayari ana watoto 12.
Jacob already have 12 children.
Ana watoto 12.
He have 12 children.
Ukiongeza msichana anaitwa Dina watoto 13.
When you add a girl called Dinah, he had 13.
Ijapo Dina hatuna historia na yeye.
But we don't have the history of Dinah.
Tuna historia kusema kwamba Dina alifanywa raping.
But we have a history of Dinah being raped.
Peke yake hiyo ndio imeandikwa kwa Bible.
Only that one is written in the Bible.
Yakobo alikuwa na mali.
Jacob
Alikuwa mtu tajiri sana.
was very wealthy.
Lakini amepigana na malaika mpaka asubuhi.
But he fought with the angel until morning.
Anamwambia sitakuacha usiponibariki.
He tell him, I will not leave you until you bless me.
Yule malaika alipoona ya kwamba Yakobo kweli amefaulu,
And when the angel see that Jacob overcome him, he beat his back.
akamtegua hapa. Akamtegua.
He beat his back.
Alipomtegua mguu, maandiko yanasemaje?
When he beat his back, it's like the Bible says, you fought, you have won.
Akasema umepigana, umeshinda. Jina lako hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
Your name will not be Jacob no more. You will be called Israel.
Israeli.
Israel.
Sikia.
Listen.
Kwa Ibrahimu anaitwa Mungu wa Ibrahimu.
In Ibrahim, he called the God of Abraham.
Kwa Isaka anaitwa Mungu wa Isaka.
In Isaac, he's called the God of Isaac.
Lakini kwa Yakobo anaitwa Mungu wa Israeli.
But in Jacob, he is called the God of Israel.
Sasa ametoka kuwa Mungu wa mtu mmoja,
He's come from out of God of one, because Israel is not one.
maana Israeli si mtu mmoja, ni makabila 12.
He's 12 tribes.
Yakobo alichokuwa anataka ni nini?
What Jacob was wanted is, I want to open your eyes.
Leo nataka nikufungua macho. Hakuwa anataka mali, alikuwa anataka jina litakalosimamia mataifa yote,
He did not want the wealth. He wanted a name that will stand for all nations.
halitasimamia taifa moja.
It will not only stand for one nation.
Maana jina la Abrahamu wakati Isaka alikuweko, alikuwa ni Isaka peke yake.
Because the name Abraham, when Isaac was there, it was only Isaac.
Wakati Yakobo amezaliwa, Yakobo amekamilisha majina watu watatu: Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
When Jacob was born, Jacob was finished all name. The God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob.
Lakini Yakobo akagundua kuna nguvu kwenye majina.
But Jacob realized there is a power in the names.
Mungu aliyepea babu yangu jina,
The God who gave my ancestor name,
aliyepea babu grandfather, aliyepea babu yangu jina, akapea baba yangu jina Isaka, akasema anaye anataka jina, akasema sitakuacha usiponibariki.
the God who gave my grandfather name, the God who gave my grandfather name, and gave my father name, Isaac, and said, I'll not give you until you bless me.
Akapewa jina linaitwa Israeli, maana yake mbarikiwa.
And he was given a name. And now God, the name was Israel. It means
Hakupewa ng'ombe, alipewa jina ambalo mimi na wewe leo tunalijivunia jina hilo.
he did not give an animal. He was given a name that me and you today, we are happy about it.
Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka.
The God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac.
Yakobo alitaka jina litakalobeba mataifa, kama alivyoambia Ibrahimu, kwa uzao wako
Jacob given a name that was able to carry the nation. And told Abraham, in your generation,
mataifa atabarikiwa.
the nation will be blessed.
Yakobo akapata ufunuo, Mungu aliahidi kwa uzao wa babu yangu mataifa atabarikiwa.
And Jacob got the revelation. And the God in the generation, the nation will be blessed.
Na Mungu ni Mungu wa majina.
And the God is God of names.
Akasema sitakuacha, nataka jina.
And he said, I will not leave you. I need a name.
Hata kama hakutamka nataka jina, alimwambia usiponibariki nataka baraka.
Even if I will not, I need a name. If you did not bless me, I need a blessing.
Akapewa jina jipya, akaitwa Israeli.
And he was given a new name. And he was called Israel.
Kuna nguvu kwenye majina, na ndio leo taifa la Israeli mahali popote walipo, ukiona Marekani inaendelea, Marekani na watu wanasayansi wakubwa, enda Germany wanasayansi wakubwa, enda Ufaransa wanasayansi wakubwa, ni Wayahudi.
There is a name. And today, the nation of Israel, wherever they are, when you see America, there is a scientist in America. Go to Germany. Big scientists. Go to France. The big scientists. They are
Wayahudi ni Wayahudi, Wayahudi, uzao wa Yakobo, wana wa Israeli.
Jews. They are Jews. They are Jews. The generation of Jacob, the children of Israel.
Ndio maana ya kwamba siku zote Marekani hiwezi kukana taifa la Israeli, maana ni watu wamebarikiwa.
That's why every time America cannot ignore Israel, because there are people who are blessed.
Jina Israeli ina maana mbarikiwa, ina maana baraka.
The name Israel, it means a blessing.
Kuna nguvu kwenye majina, na ndio maana shangaa ukianza kuita mtoto wako ng'ombe, anakuwa na tabia kama ng'ombe.
There is a power in the name. That's why I'm surprised. When you call your child, it's the habit of the cow.
Ukiita mtoto wako nguruwe, anakuwa na tabia kama nguruwe, maana kuna nguvu kwenye majina.
When you call a child a pig, it has the habit of a pig. Because there is power in the name.
Oh, natangaza neema ya Bwana.
I announce the grace of the Lord.
Mungu akubadilishie majina.
May God change your name.
Wakati Paulo alikuwa anaitwa Paulo, wakati alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa na jina lenye matendo mabaya, maana alipiga makanisa, aliua watu, akafunga makanisa.
When Paul was called Paul, he was called Saul. He had a name with bad habits because he fought the churches. He killed people and he closed the churches.
Lakini wakati Paulo amekamatwa na nguvu ya Mungu, akabadilishiwa jina kutoka Sauli akaitwa Paulo, aliyekuwa muuaji.
But when Paul was taught with the power of God, he changed his name from Saul, and he was called Paul. He was a killer.
Akasema hivi, sitaionea haya Injili, maana ni upanga uletao wokovu.
And he said this, I will not get ashamed with the gospel, because it has a that brings salvation.
Akasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Bwana?
What can separate you with the love of God?
Akasema ni vita, hapana.
It is the war, no.
Akasema ni njaa, hapana.
It is not hunger, no.
Akasema ni magonjwa, hapana.
It is disease, no.
Maana Paulo kama ni kugonjeka aligonjeka.
When it is disease, he got.
Akisema ni vita, alipigwa viboko 39 kasoro kimoja kufika 40.
He was fought. He was killed 32 canes.
Viboko 39 viboko 39.
He was caned 39 canes.
Alipigwa viboko 39 kasoro kimoja afikie viboko 40 vya Kristo.
He was caned 39 canes. Only one to 40 of Christ.
Paulo amepigwa na mawe mpaka amewekwa uwanjani, wanangoja akufe.
Paul was fought with stones until he was put into the field. He was waiting for him to die.
Paulo ndio huyo akasema hivi, ni adha.
Paulo is that one. He said this.
Adha ni mafuriko, adha ni ajali.
Other is flood.
Anakumbuka wakati akiwa mfungwa anapelekwa Rumi, anaenda kufungwa.
He remembered when he was at he was being taken to, going to be jailed.
Wakiwa katika safari, walipofika baharini, boti ikapasuka.
When he was in the journey, when they reached the boat was, when the boat breaks down,
Boti ilipopasuka, malaika wa Bwana akaja usiku akamwambia, usiwe na mashaka, hakutapotea hata unywele wa mtu, wote watavuka salama.
the angel came at night and told him, don't have any problems. They will not lose even an hair. Everybody will cross safely.
Siku 14 watu wanakaa ndani ya maji, hawajawahi kula, hawajawahi onja chakula chochote.
After 14 days, people were in the water. They have not eaten. They have not tasted anything.
14 days wanaishi ndani ya maji, watu wameshikilia mbao, wakavuka salama.
After 40 days, they live in the water. People are catching each other. They cross safely.
Aliyebadilishwa jina, wakati anasema nini kitatutenga na upendo wa Kristo?
The one who changed their name. When he was saying, what will separate with the love of God?
Anasema hivi Paulo, nataka nimjue Kristo na uweza wa nguvu zake uliomfufua na mapana yake.
He said this way, Paulo, I want to know God and his power that raised him and his power.
Anataka mjua Yesu, nguvu ya ufufuo wake na mapana yake.
He wants to know Jesus, the power of resurrection, and his.
Anajua nguvu zake, anataka mjua zaidi.
He wants to know his power. He wants to know him more.
Akasema ya kwamba tunaweza mambo yote katika anitiaye nguvu, ninaweza mambo yote.
He said that we know everything through his strength. I am everything.
Anajua kuna Bwana, maana Musa akasema Bwana ni nguvu zetu, na Paulo akasema ninaweza mambo yote katika Bwana nitiaye nguvu.
He knows that is Lord. And Moses said, you are my strength. And Paul says, I can be able to do everything through God who strengthens me.
Natangaza Bwana atakutia nguvu.
I know that God will give you strength.
Utapitia lakini hatakumaliza.
He will give you strength.
Utapitia utaanguka, utapitia utakufa, utapitia watakunyamazisha, utapitia utashindwa, utavuka ng'ambo ya pili, utavuka salama, utatoboa.
You will pass, you will not fall down. You will pass, you will not die. You pass through, no one will silence you. No one will defeat you. You will cross to the other side. You cross safely. You cross safely.
Sema power.
Say power.
Oh, asante Roho Mtakatifu.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Wastahili Adonai, wastahili Bwana.
You are worthy, Adonai. You are worthy, Lord.
Petero akasema hivi,
And Peter said,
Petero akasema hivi kwenye Petero mlango wa 5, wale waliookoka wanalindwa na nguvu za Mungu.
in the book of Peter, those who are saved, they are protected by the power of God.
Wale waliookoka wanalindwa na nguvu za Mungu.
Those who are saved, they are protected by the power of God.
Hizo nguvu ni jina la Bwana.
Because
Jina la Bwana ndilo nguvu zetu.
the name of God is their name, is their strength.
Maandiko yanasema ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
The happiness of God is our strength.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie kushinda.
In the name of Jesus Christ, may God give you to win.
Akupe kushinda kila kuitwapo leo.
May God give you to win.
Akupatie kushinda kila kuitwapo leo.
May God give you to win.
Natangaza ushindi ni sehemu yako.
I know the winning.
Ushindi ni sehemu yako.
I know the winning is your portion.
Ushindi ni baraka yako.
Winning is your portion.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Methali mlango wa 8 mstari wa 4 inasema hivi.
Proverbs chapter 8.
Inasema hivi, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia unafanya nini?
It says that the
Methali 8 mstari wake wa 4.
Proverbs 8 chapter 4. To you, O men, I call out. I raise my voice to all mankind.
Oh, sorry, si Methali. Si Methali.
Not Proverbs.
Ni Mhubiri. Hebu soma. Hebu soma. Soma yako.
Mhubiri 8:4, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu,
Ecclesiastes 8:4.
Naam.
naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini?
Rudia tena.
Since a king's word is supreme, who can say to him, what are you doing?
Mwanangu, some ni kama unaimba. Usome ni kama unaimba.
Mhubiri 8:4, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini?
Yes. Neno la mfalme lina nguvu.
The words of the king has power.
Ni nani anaweza kumwambia unafanya nini?
Who can tell me, what are you doing?
Hakuna.
Nobody.
Hakuna.
Nobody.
Ndio maana sasa watu wenye majina siku zote wanatawala.
People with names are ruling.
Hey, wanatawala.
They are ruling.
Watu wenye majina wanatawala.
People with names are ruling.
Mfalme anatawala maana ana jina la kuitwa mfalme.
The king is ruling because he's a name that is called king.
Jina kuitwa mfalme ndilo linampatia kutawala.
The name is called a king. That is what is making him to rule.
Neno lake lina nguvu.
His words have power.
Nasi neno la Bwana lina nguvu.
And as the name of the Lord has power, because our Lord God is a king.
Maana Mungu wetu ni mfalme. Yesu wetu ni mfalme. Akisema atakuponya, lazima utapona.
And he said, will heal you, he will must be healed.
Akisema atakuinua, lazima atakuinua katika jina la Yesu.
When he said, will lift you up, he will lift you up in the name of Jesus.
Akisema amekubariki, umebarikiwa kweli wewe.
When he said he bless you, he will bless you.
Umebarikiwa katika jina la Bwana.
You are blessed in the name of Jesus.
Sema amina.
Say amina.
Hebu rudia dota.
Repeat, my daughter.
Nitarudia Mhubiri 8:4, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini?
Naam. Tunaongea habari ya jina
We are talking about the name.
kwa sababu neno la mfalme lina nguvu
Because the words of the king has power.
na hakuna mtu anaweza kumuuliza.
And nobody can question him.
Ndio maana mfalme alipoamuru hivi
That's why the king, when he said,
Hamani asulubiwe,
Haman to be crucified.
na hakuna aliyemuuliza mfalme,
And there is no one who asks the king,
utamsulubishaje Hamani
how will we will crucify Haman who is under you?
ambaye ndiye ako chini yako? Mfalme alisema Hamani asulubiwe,
And the king said Haman should be crucified.
maana mfalme alitaka amfurahishe first lady.
Because the king, he wanted
Alitaka afurahishe first lady
to show First Lady some happiness
ya kwamba anampenda.
because that he loves her.
Na first lady alikuwa ni Esther.
And the First Lady was Esther.
Na Haman alikuwa amepanga Wayahudi wauawe.
And Haman was planning the
Lakini kwa sababu ya neno la mfalme,
and because of the word of the king,
mfalme akasema Hamani na asulubiwe.
and the king said, Haman to be crucified.
Msalaba aliyoandalia Mordekai
The cross that was made for Mordecai, it should be crucified by himself.
asulubiwe mwenyewe. Na ndio maana leo tukisema magonjwa yarudia adui wako, lazima atamrudia.
That's why today, when we say the sickness to go back to this, to go back to them, because it's not something that said, it's the King Lord has said.
Maana sio si tumesema, ni mfalme Yesu amesema. Maandiko matakatifu anasema achimbaye shimo kwa sababu ya mwenzake atatumbukia mwenyewe.
The scripture said, whosoever dug a hole because of will go in it by himself.
Kwa hivyo mfalme amesema
So the king has said,
wanaopigana na wewe atapigana na wao.
whosoever is fighting you, he will fight them.
Natangaza leo wale wanawatesa tunawageuzia mateso.
I announce today, those who are we turn it to them.
Wale wanawalani tunawageuzia laana.
Those who are cursing you, we turn it to them.
Wale wanawahangaisha tunawageuzia mahangaisho.
Those who are disturbing you, we turn it to them.
Wale wanawalani tunatangaza laana kwao.
Those who are cursing you, we announce the curse to them.
Tunatangaza laana kwao.
We announce curse to them.
Laana kwao.
Curse to them.
Sema power.
Say power.
Sema amina.
Say amina.
Hebu tafuta mtu aliye karibu naye, mpatie high five ukiwa hapo.
Look for someone and give him a high five.
Wakati namaliza.
When I'm finishing,
Tafuta mtu.
look for someone.
Patie high five.
Give him a high five. Amen.
Patie mtu high five.
Give somebody a high five.
Mwambie wanaokuchimbia shimo watatumbukia wenyewe.
Tell them those who are digging a hole for you, they will go down in it by themselves.
Mwambie watatumbukia wenyewe.
They will go with it by themselves.
Hebu mpatie high ten, mwambie watatumbukia mwenyewe.
Give them high time. Tell them they go in it by themselves.
Biblia inasema achimbaye shimo kwa sababu ya mwenzie
Whosoever dug a hole for a person will go down by himself.
atatumbukia mwenyewe. Atatumbukia mwenyewe.
Will go down by himself.
Sema Baba, watatumbukia.
Say, Father, they will go by down by themselves.
Watatumbukia.
They will go down.
Watatumbukia wenyewe.
They go by themselves.
Oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Methali 26:27.
Proverbs 26:27.
Inasema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia.
Natangaza kwa neno la mfalme lenye nguvu, watumbukie kwa mashimo uliochimba mbele yako.
I announce it. Let them Go into the hole that they dig by themselves.
Kila shimo wamechimba tumbukie wao.
Let them fall in the hole that they dig.
Mashimo ya madeni, mashimo ya magonjwa, mashimo ya laana, wanatumbukia leo.
The hole of sickness, the hole of curses, they are falling by themselves.
Waliosababisha wazazi wako wakaseparate katika ndoa yao, waliofanya ukachelewa ndoa, ukachelewa katika masomo, ukachelewa kupata kazi, wanatumbukia wao, wanatumbukia wao.
Those who cause your parents to separate in their marriage, those who cause to make you to delay in the marriage, in your education, in your work, they fall by themselves. They fall by themselves.
Sema tumbukia, tumbukia, sema power.
They fall by themselves. Fall by yourself. Power.
Ayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Patie mtu hai tena, mwambie anatumbukia, anatumbukia, anatumbukia.
Give somebody.
Tafuta mtu tingisha yeye.
Look for somebody.
Sijaona watu wako serious kutumbukiza watu.
Let them fall by themselves.
Tingisha. Ukiona huyu amuki, huyo ndio mchawi anakuja kuroga mkutano huyo.
Shake somebody, shake somebody. Shake somebody. Let them fall by themselves.
Tingisha, tingisha.
Chase somebody.
Wale wanakataa ya kwamba hautamtumikia Mungu.
Those who don't want you to work for the Lord.
Wale wanasema watoto wako hawatafika university.
Those don't want you to reach to university.
Wanatumbukia wenyewe.
They are falling by themselves.
Wanatumbukia.
Falling by themselves.
Mwambie kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Wanatumbukia kwa jina la Bwana.
They are falling by themselves. In the name of the Lord.
Wanatumbukia leo.
They are falling today.
Tunatangaza wanatumbukia.
We are announcing they are falling.
Wanatumbukia hao.
They are falling.
Kanyaga, wanatumbukia hao.
Tell them they are falling.
Wanatumbukia hao.
They are falling.
Sema watumbukie wao.
They are falling by themselves.
Ah!
Ah.
Sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay. Ooh. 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 Ooh.
Ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Roho Mtakatifu na kuabudu.
Holy Spirit, I worship you.
Ninahisi nguvu zako Bwana zikiwa hapa.
I feel your power.
Oh, nahisi nguvu zako.
I feel your power.
Nahisi nguvu zako.
I'm feeling your power.
Nahisi nguvu zako Bwana.
I'm feeling your power, Lord.
Ziko hapa Adonai.
They are here, Adonai.
Wastahili Messiah.
You are worthy, Messiah.
Kitabu cha Esther
In the book of Esther,
mlango wa 7 mstari wa 10.
chapter 7, verse 10.
Esther mlango wa 7 mstari wa 10. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Rudia tena.
Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Ghadhabu ikatulia. Neno la mfalme lina nguvu.
The wrath goes down.
Hasira yake haingetulia kama Hamani hajatumbukia.
The wrath could not have gone down if Haman was
Kuna watu ili Yesu Kristo atulie mbinguni, lazima kwanza utajibiwa.
for Jesus to relax. You must be answered.
Lazima kitu kitendeke.
You must be answered.
Lazima jambo lifanyike.
Something must happen.
Lazima kutendeke jambo.
Something must happen.
Natangaza usiku wa leo vitu vinatendeka.
I announce tonight, things are happening.
Waliokamata magari yetu, waliokamata biashara, waliokamata ndoa, waliokamata uchumba, tunatuma na nguvu ya Bwana, radi ya Bwana.
Those who cut your vehicles, those who cut your business, those who cut your marriage, those who cut your courtship. We send the power of God, the lightning of God, the thunder of God, the thunder in the business, thunder in the marriage.
Tunaituma radi ya Bwana, radi kwa biashara, radi kwa ndoa zao. Sema power.
Say power.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hebu tingisha, tafuta mtu tena, tingisha, mwambie watatumbukia wenyewe. Watatumbukia wenyewe.
Kia wenyewe.
Watatumbukia.
They fall by themselves.
Watatumbukia.
They fall by themselves.
Natangaza usiku wa leo, walioandika jina lako juu ya mti, waliandika juu ya mabati, waliandika juu ya mawe, wakaandika kwa karatasi, wakaandika kwa mchanga, kile wameandika kitawaramba wenyewe, kitawaramba wenyewe, kitawaramba wenyewe, kiwarambe wenyewe, kiwarambe wenyewe.
I announce tonight, Joe wrote your name on they wrote on the roof. They wrote on the rock. They wrote on the papers. They wrote on the down. Wherever they wrote, it will catch them. It will catch them. It will catch them. Catch them. It will catch them.
Sema power
Say power.
katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Hauko hapa by mistake.
You are not here by mistake.
Mwambie mtu hauko hapa by mistake.
You are not here by mistake.
Hicho kitu umekalia kilihitaji mtu kama wewe.
The seat that you are It needs somebody like you.
Kilihitaji mtu kama wewe.
It needs somebody like you.
Uko mahali pa sawa, uko mahali pa sawa.
You are in a good place. You are in a good place.
Uliye katika ibada hii, uko kwenye ibada ya sawa.
Whosoever in this service, you are in a good service.
Nimetumwa nitangaze ya kwamba hii ni ibada ya washindi, ya watu ambaye Bwana amekusudia kuinua maisha yao, watu Bwana amekusudia kuleta baraka zao, kuleta amani yao, kuleta furaha yao.
I have sent to tell you, this is the service of the winner. Those God to bring their blessing, to bring their peace, to bring their happiness.
Natangaza usiku wa leo, matanga ya wachawi, matanga ya waganga, matanga ya wachawi, matanga ya waganga, matanga nyoka zao.
I announce tonight that the burial of the witchcraft, the burials of the witches, the burial of the wicked, the funerals of wicked,
Tunaua nyoka zao, tunaua chura zao zile wanatumia kuroga.
the funeral in their life. Yes, we send the power of God.
Tunatuma na nguvu za Bwana. Chochote wamezika katika boma ya kwenu, kwa geti ya kwenu, chochote kile waliweka, atangaza jioni ya leo, yule mganga wanaenda, tunang'oa macho yake, tunang'oa macho ya mganga, tunang'oa macho ya mchawi, tunang'oa macho yao, tunang'oa macho yao katika jina la Yesu.
Whatever they've hidden in their house, in their home, whatever they had, announce tonight. The witch doctors are going. Witch doctors are going. We remove their eyes. We remove their eyes. We remove their eyes. We remove their eyes. In the name of Jesus.
Wapi kelele kama unabarikiwa?
Give a shout.
Wapi kelele kama unabarikiwa? Kelele.
Give a shout. Give a shout.
Nataka kuona kelele ya washindi ambao kelele za washindi, kelele za washindi, kelele za washindi wapendwa, kelele za washindi.
I want to see a shout, a shout. The shout of winners, the shout of winners. The shout of winners. The shout of winners.
Basi mfalme basi wakamtundika Haman
So they hanged Haman on the gallows on the gallows.
juu ya mti, juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai,
He prepared for Mordecai.
aliyomwekea tayari Mordekai.
He prepared for Mordecai.
Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
The king's fury subsided.
Hey. Oh, nasema pole kwa chochote wameandaa kinyume chako.
I say sorry for whatever they are praying against you.
Nawapatia pole kwa chochote wameandaa. Hiyo aibu wameandaa, matanga walioandaa, matanga kwa boma ya kwenu, matanga mtoto wa dadako, matanga kwa bradako, matanga kwa mzazi wako, matanga kwa shangazi yako, matanga ndoa yako.
Whatever they are prepared, the funeral they prepared, they prepared the funeral that they announced, the funeral that they announced for your parents, the funeral they prepare for your uncle,
Tunawaregeshea leo, tunawaregeshea leo, tunawaregeshea leo.
they take back to them, back to sender, back to sender.
Tunatangaza ya kwamba hiyo boma watu wanaokoka, watu wanabarikiwa, wachungaji wanainuliwa, viongozi wa kiserikali wanatoka kwa hiyo boma.
We announce that on that home, people are getting saved. People are getting saved. The leader of the government, they are being born.
Inatangaza ya kwamba hiyo boma ya kwenu ni ya watu waliobarikiwa, watu ambao ni chaguo la Bwana.
I announce that house, that home, the people are blessed. People are blessed.
Yakobo akasema sitakuacha usiponibariki.
And Jacob said, I will not leave you if you not bless me.
Akapatiwa jina, hakupatiwa pesa, alipatiwa jina.
And they are given a name. They were not given money. They were given a name.
Natangaza Bwana kupatie jina.
I announce they are giving you a name.
Inatangaza jina leo, atangaza jina leo, atangaza jina leo.
They are giving you a name. I announce name. I announce name.
Pokea jina, pokea jina, pokea jina, pokea jina, pokea jina, pokea jina katika jina la Yesu.
Receive a name. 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 In the name of Jesus.
Ikiwa uko tayari kupokea jina, chukua jina lako popote ulipo.
If you are ready to get,
Napo message soma. Tunakwenda kusoma jumbe za watu.
take your name.
Chukua jina, chukua jina, chukua jina lile unataka, chukua jina.
As you are going to read, when you are going to read, take your name, take a name, take a name, take a name.
Kama hujaolewa, ninatangaza leo ya kwamba uitwe Mrs.
If you are not married,
So and So, uitwe Mrs.
you can be called Mrs. So and so.
So and So.
Like you be called Mrs. So and so.
Natangaza pokea ndoa yako, pokea jina la biashara.
Receive your marriage. Take a name of business.
Natangaza usiku wa leo, kuna watu Mungu anaachilia majina ya biashara zao.
I announce tonight, people, God are living the name of their business.
Jina utaita biashara yako, jina utaita matatu yako, jina utaita biashara unaenda kufungua.
The name you call your business. The name you call your matatu. The name you call you the business are going to open.
Kuna biashara iko mbele yako, kuna idea za biashara zinakuja.
There's the businesses in upon of you. There's the name of business are calling.
Natangaza majina usiku wa leo, natangaza jina, natangaza jina.
I announce name. I announce name. I announce name.
Sema power.
Say power.
Kenya hii na nje ya Kenya hakuna mtu mwenye hajui mtu anaitwa Sonko.
In the name and the outside the name, there is no name called Sonko.
Hata mwenda wazimu anajua Sonko ni nani.
Even the mad people are not no.
Mwenye dini asiye na dini anajua Sonko ni nani.
People
Watu wanajua Sonko ni nani.
know Sonko is who.
Nini kimefanya Sonko amepata jina?
What has made Sonko to get a name
Ni zile baraka alizonazo zimemletea jina
is the blessing that he have.
That brought him the name.
Lenye hata ajui lilianzishwa na nani.
Even he doesn't know who started it.
Umewahi mtu anaitwa jina kutokana na matatizo?
Have you heard it? People call name with a problem.
Natangaza jina kwenye maisha yako, jina la furaha na ushindi.
I announce the name of happiness.
Oh, jina katika jina la Bwana.
Oh, name is the name of Jesus.
Oh, jina kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, name is the name of the Lamb of Jesus.
Sema amina. Ebu simama kwa miguu yako miwili.
Stand by your feet.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninapokea jina lipitalo majina yote,
Napokea jina lipitalo majina yote.
ya kwamba jina la baraka yangu
That the name of my blessing to have power
liwe na nguvu kuliko jina la adui.
above my enemies.
Yawezekana maadui wana majina, biashara zao zina majina,
Possibly my enemy has a name. Their business has a name.
familia zao zina majina.
Their family has a name.
Nami niko na jina la Bwana Mungu wa majeshi, aliyeziumba mbingu na nchi, atawalaye mbinguni na duniani.
And I also have a name. And the Lord of Lords, who created heaven and earth, who rules heaven and the earth.
Natangaza mimi ni mbarikiwa.
I announce I'm a blessed person.
Mimi ni mbarikiwa.
I am a blessed person.
Mimi ni mbarikiwa katika jina la Bwana wa majeshi.
I am blessed. In the name of Jesus.
Sema amina.
Say amina.
Tunaongea habari ya jina.
We are talking about